Okay, msikilizaji, hii ni sehemu ya mwisho na tunakwenda kufahamu, je, Mr. Tamir atakubali kumkomboa mwanae kwa kufata masharti ya Justin ama itakuwaje? Kwa sababu sehemu ya mwisho tumeona kwamba Justin kamtafuta Tamir, kamwambia kwamba Mr. Tamir, mimi sina mengi na sina cha kupoteza kwenye maisha yangu. Ninakupatia siku moja tu ya leo, hati zangu zote na mihuri yangu yote viwe vimerudi tena vikiwa kwa jina langu. Na cha pili, akaunti yangu ya benki iwe nafanya kazi. Na cha tatu, sitaki uguse mali yoyote uliopo kwenye kampuni kuanzia sasa mpaka akaunti za kampuni sitaki ziguswe. La sivyo kufikia kesho utakuta maiti ya binti yako getini kwako. Sina mengi mzee, ndo hayo tu. Sehemu ya kurudisha hati nadhani unaijua, pale pale ulipozitoa ndo zirudishe. Cha mwisho, hii ibaki kuwa siri yako, la sivyo bora wote tukoswe. Kwa hiyo kipi kilichoendelea? Hii ni sehemu ya mwisho msikilizaji. Karibu sana, langu jina ni Lucas Lumbasi. Sasa baada ya Tamir kupokea simu hiyo, kwanza mke wa bwana huyo alianza kutetemeka kwa presha baada ya kusikia watakutana ama watakuta mwili wa binti ukiwa getini kwao. Sasa mke wa Tamir akasema ya kwamba mume wangu, yote umeyataka wewe. Umeyataka wewe na tamaa zako. Nilikuonya, Nilikuonya kuchukua mali za Mr. Justin kwa sababu ni mtu mwema tu, lakini tamaa yako tu, na hukuwa na haja ya kuchukua mali zake ikiwa unazo zako tena nyingi zaidi yake. Ona sasa yote haya. Nasemaje, binti yangu akifa hata mimi najiua. Basi hayo yalikuwa ni maneno ya mke wa Mr. Tamir akiwa kajawa na jaziba na mwili mzima unamtetemeka. Kwanza ilibidi aite wafanyakazi wake wasaidiane kumkimbiza mkewe hospitali. Mr. Tamir alikuwa kachanganyikiwa kuliko kawaida. Masaa hayo hayo alianza kufanya mchakato wa kuwasiliana na wahusika walioifunga akaunti ya Justin. Maana yeye ndo alikuwa katoa vihongo mpaka ikawa vile, japo kulikuwa na ugumu wake kueleweka, ila kwa sababu alikuwa anatumia pesa, hivyo aliambiwa asubiri baada ya masaa 24 akaunti itakuwa ipo sawa. Kurudisha nyaraka ilikuwa sio kazi kwa sababu Mr. Tamir alikuwa nazo nyumbani kwake, na kizuri na bahati ambayo alikuwa nayo alikuwa hajazibadili majina, japo ndo alikuwa kwenye hatua za mwisho mwisho kubadili majina. So Mr. Tamir alijaribu kupiga ile namba kwamba amwelekeze Justin kwamba akaunti ya benki itakuwa sawa baada ya masaa 24, lakini ile namba ilikuwa haipatikani tena. Tamir ni kweli zile nyaraka alizirudisha kwenye ile ile nyumba ambayo ilikuwa mali ya Mr. Justin, tena ikiwa ni maficho ya siri ya bwana huyo, na nyumba hiyo nayo ilikuwa ishakuwa mali ya Mr. Tamir. Lakini ni kama Mr. Tamir alikuwa hakubali mali alizokuwa tayari kazipata na kuziweka mikononi mwake, na tayari alishaanza kufanya mpaka taratibu za kujumlisha kabisa, eti leo zinapotea kizembe. Tamir pale kwenye ile nyumba aliweka walinzi wake wa kutosha ili kuilia doria kiasi kwamba Justin akifika tu amdake. Pia kingine aliweka hati feki mle ndani. Kiufupi alikuwa akubali. Basi masaa alisogea, ni kweli mida ya saa 3 usiku Justin alionekana kuingia mle ndani. Justin alikuwa anajua pale kuna watu wanamvizia kwa sababu ile rizi yake ilimpa taarifa kwamba kuna hatari. Lakini bwana huyo aliona liwalo na liwe, na alichokuwa anaamini Tamir hawezi kumuua kabla hajampatia, yani kabla hajampata binti yake. Justin alizama mpaka ndani kabisa. Alifungua zile drawer, baada ya kukagua aligundua ni hati feki. Pia mihuri ya kampuni ilikuwa hamna. Muda huo alianza kusikia kama michanyato mle ndani, ikiwa ni ishara ya watu kuvamia mle ndani. Tena ilionekana ni kundi la watu na sio mtu mmoja. Kitu alichokifanya Justin, alishika pale kwenye shingo yake ambapo alikuwa kachanjiwa dawa, na ilikuwa mara yake ya kwanza kwa Justin kutumia njia hiyo tangia apewe na mtaalamu. Justin alisugua pale shingoni, alihisi kitu kama moshi hivi unatoka na kumzunguka hivi. Akasema, "He, kupotea gani huko ambako mtaalamu alisema napotea? Mbona kama anataka ni upoze hivi?" Justin alijiongelesha baada ya kuona bado yuko pale pale, huku moshi tu ukiwa unamzunguka. Ghafla vidume kama vitano vilizama mle ndani bwana.
Hapo ndo Justin alielewa kazi ya ile dawa. Maana wale jamaa walikuwa hawamuoni kabisa. Walimtafuta mpaka kwenye makabati lakini hawakumuona. Justin yeye alikuwa anawachora tu huku akiwa anawaangalia wanavyomsaka. Akasema, "He, kumbe dawa kweli inafanya kazi." Sasa wale jamaa wakasema kwamba haiwezekani, lazima humu kuna mlango wa siri wa kutokea bana. Kama sio hivyo basi kuna chumba cha siri atakuwa akajificha. Jamaa mwingine akamwambia kwamba aisee, hilo mimi naamini, maana mlangoni hajapita kabisa na asingeweza kupita kwa idadi yetu tusimuone. Hapa bosi tu apewe taarifa. Yalikuwa ni maongezi ya wale vibaraka wa Mr. Tamir. Na kweli taarifa zilimfikia Tamir. Kiukweli usiku huo Mr. Tamir hakulala. Alijiona kabisa anaenda kumpoteza binti yake. Yaani ile namba ya Justin alikuwa anapiga mara mbili mbili lakini haipatikani. Alijaribu kulazimisha hata usingizi lakini ulikuwa hauji kabisa. Sasa Tamir akasema shit. Ndio nimefanya nini sasa mimi jamani? Tamir alikuwa anajisonya lakini wala haikusaidia. Basi masaa yalisogea, hatimaye palikucha na kuwa asubuhi. Tamir alidamka asubuhi asubuhi ili awahi hospitali kumjulia hali mkewe, lakini akiwa anatoka pale getini mapigo ya moyo yalianza kwenda kasi. Tamir alishuhudia nguo za binti yake ambazo alikuwa kazivaa kwa mara ya mwisho zikiwa zimejaa damu. Kwanza bwana huyo alikaa chini kwa kuishiwa nguvu. Ghafla pale pale simu yake ilianza kuita. Namba ilikuwa ni tofauti na ya jana yake. Alipopokea tu simu ile, alisikia sauti za binti yake akiwa analia huku akiwa anaomba msaada, akisema, baba nakufa mie, nisaidie baba yangu ananiua. Ilikuwa ni sauti ya binti yake na Mr. Tamir, ambapo sauti hiyo ilifanya Tamir achanganyikiwe huku akiwa kama karukwa na akili. Tamir alijaribu kuita lakini simu ilikatwa. Baada ya dakika moja ujumbe uliingia kwenye simu yake ukisomeka kwamba Mr. Tamir, huwezi kunizunguka kama unavyofikiria. Na kupendelea siku nyingine. Ndugu yangu, ikipita leo namalizana binti yako. Nahamia kwa mkeo na pia nikimalizana na huko nahamia kwako. Hii vita haitoisha mpaka mmoja wetu kati yangu mimi na wewe afe. La sivyo, kwa amani kabisa, fanya yote niliyokuambia. Ulikuwa ni ujumbe mzito na wa vitisho. Tamiri kikweli alinyanyua mikono juu, aliona hawezi kumpoteza binti yake kisa vimali vya Justin, wakati yeye ana kampuni kubwa zaidi ya ile ya Mr. Justin. Muda ule ule alizama ndani, alikusanya hati zote original na mihuri ya kampuni na vitu vingine vinavyohitajika. Bila hiana alivirudisha kule alikovitoa mwanzo. Ilipofika mida ya saa 3 kama kawaida, Justin bwana alienda kuangalia, na awamu hii hirizi bwana hata ikucheza. Hiyo ilimaanisha kwamba ni salama kwake. Justin baada ya kukagua aligundua zile ni hati original na mihuri ni yenyewe. Baada ya hapo aliingia kwenye simu yake kuhakikisha kama akaunti imefunguliwa na inafanya kazi. Justin alijikuta anacheka peke yake baada ya kuona akaunti yake kuu inafanya kazi na pesa zote zipo salama. Basi mdogo mdogo Justin aliondoka na aligundua kuna watu wanamfuatilia kwa nyuma. Bila shaka walikuwa wanataka wajue anapoishi au binti wa Mr. Tamir alipohifadhiwa. Tamir wala hakwenda huko wanakodhani wao, alienda kuishia kwenye moja ya hoteli ya kifahari. Baada ya kufika tu pale hotelini, Justin hakukaa masaa hata matatu, tayari simu zilikuwa zimepigwa kituoni na wahudumu wa pale, maana ilikuwa inafahamika Justin ni jambazi na anatafutwa na polisi, na popote atakapoonekana basi taarifa zitolewe. Akiwa kwenye chumba chake, Justin alihisi hatari. Bahati nzuri chumba chake kilikuwa chini na sio ghorofa ya juu. Justin alibeba mkoba wake wa nyaraka, huyo alisepa haraka haraka, kwa maana askari ni kama walichelewa. Basi siku hiyo ilipita. Ikiwa ni asubuhi na mapema, Tamiri alishangaa binti yake anarudi akiwa ni mzima wa afya, tena akiwa hana doa wala mkwaruzo. Tamiri akauliza kwamba, "Hey, binti yangu upo sawa? Hujaumia popote?" Binti akasema kwamba, baba, Justin ni mtu muungwana na mwema sana. Kikweli hajanifanyia kitu chochote kibaya. Alikuwa ananikarimu vizuri tu. Tamiri akasema, "Hey, makubwa. Yaani unamsifiaje mtekaji na hujui mambo gani mimi nimepitia? Eh? Na ile sauti uliokuwa unalia mimi nikajua ulikuwa unateswa." Binti akacheka akasema, baba, sio mimi hata. Ni kijana huyo anaitwa Kivo, anajua kuiga sauti mpaka basi. Ila ukweli baba, wale ni watu waungwana tu.
Basi binti wa tajiri alikuwa anasimulia huku akiwasifia. Muda huo binti huyo alikuwa anamwaza tu kijana Kevo. Kiufupi alikuwa kadata na Kevo kwa muda mfupi ambao alikuwa kaka naye. Mawazo ya binti katika kichwa chake ni kwamba akasema, akawaza kwamba yule kaka jamani, mbona nitoke kichwani? Natamani hata waje waniteke tena. Hayo ndio alikuwa ni mawazo ya binti. Binti aliyefahamika kwa jina la Hijmai. Asa Tamir alijikuta anajiona mpuuzi kwa kurudisha mali mikononi mwa Justin, wakati kumbe mtoto wake alikuwa hata hayupo hatarini. Tamir akasema ya kwamba ila bado sijachelewa, lazima niambulie chochote kitu. Basi Tamir alijiongelesha mwenyewe kwa hasira. Baada ya hapo airudi ndani na kuzama chumbani. Baada ya hapo sasa alipiga simu kwa Mr. Antonio na kumsimulia kila kitu. Antonio akasema kwamba Mr. Tamir, ndio ujinga gani sasa umefanya eh? Yaani umerudisha kila kitu mpaka mihuri. Tamir akasema, Antonio, huu sio muda wa kuanza kulaumiana, lazima tufanye jambo. Hii kampuni inabidi ifilisiwe, pesa zote za kampuni tuzihamishe. Jamaa akajibu ya kwamba sasa Mr. Tamir, yaani kipi uelewe hapo eh? Benki ipi itakubali kuhamisha mabilioni ya kampuni eh? Tena bila muhuri wa mkurugenzi na mmiliki wa kampuni kweli? Sasa Tamiri akajibu ya kwamba Antonio, kitu ninachotaka ni wewe kumpanga mhasibu. Maana kule benki watia saini wanaoruhusu pesa itoke ni watatu tu: mhasibu mkuu, meneja na mkurugenzi. Kuhusu muhuri wa mkurugenzi na namna kumshawishi pesa ihame, wewe niachie mimi. Basi alikuwa ni maneno ya Mr. Tamir akiwa anajikubali. Yaani Mr. Tamir alikuwa anataka ile kampuni ya Mr. Justin ibaki kampuni jina tu, lakini bidhaa zilizopo na wafanyakazi nini zibaki huko, ila pesa za kampuni zote alikuwa anataka kuzihamisha. Kiufupi alikuwa anataka kuifilisi kampuni. Na kweli mchakato ulianza. Tamir alishirikiana na Mr. Antonio, walimshawishi mhasibu mkuu wa kampuni ile. Baada ya hapo Tamir aliwasiliana na baadhi ya vigogo anaojua wanaweza kumsaidia. Walienda mpaka benki ili sasa kujaza fomu za kuanza mchakato wa kuhamisha pesa. Maana ulikuwa sio mchakato wa siku moja. Lakini baada ya kufika benki, ule mchakato waliambiwa kwamba mpaka benki kuu. Walipofika huko benki kuu walikutana gavana mwenye misimamo yake ambaye alikuwa hataki kusikia neno rushwa masikioni mwake. Alisema ya kwamba siwezi kuidhinisha huu mchakato uendelee bila mkurugenzi kuwepo. Vitu viwili lazima vithibitishwe ili pesa ya kampuni ihame. Cha kwanza lazima muhuri wa kampuni na muhuri wa mkurugenzi uwepo. Kitu cha pili na tatu, lazima fingerprint ya huyo mkurugenzi ifanane na iliyopo kwenye mfumo. Yalikuwa ni maneno ya gavana ambayo yalifanya Mr. Antonio na Mr. Tamir wabaki wakitazamana. Sasa Tamir alibaki akimlaumu mwenzake akisema ya kwamba du, hapa kazi ipo. Ina maana Mr. Antonio, hayo yote ulikuwa huyajui eh? Ina maana ulikuwa hujui kama kumbe kwenye mfumo wa akaunti ya kampuni bado kuna fingerprint za yule mpuzi? Tamir alianza kumlaumu mwenzie, maana katika mambo ambayo alikuwa hajawazia ni kuhusu hiyo fingerprint. Kwa mantiki hiyo tunaweza kusema kwamba Mr. Tamir alikuwa anamiliki kampuni ambayo taarifa za akaunti ya kampuni zilikuwa za Mr. Justin. Sasa Antonio akasema kwamba Tamir, kiukweli mimi hilo sijawahi kufuatilia kwa sababu mimi nilikuwa na access tu ya kuidhinisha mishahara itoke, na baada ya hapo muhuri wa kampuni na muhuri wa mkurugenzi vinagongwa. Baada ya hapo mhasibu wa kampuni analeta benki na pesa zinatoka. Mimi nadhani usingekabidhi muhuri yote, haya yote yasingetokea. Yaani kama ungebaki na muhuri, haya yote yasingetokea. Tamir akasema lakini bado ingehitajika fingerprint ya Mr. Justin. Akajibu kwamba hapo bwana tungetumia tu mfumo wa kutoa kawaida keshi na sio kuhamisha akaunti nzima, na hiyo isingehitaji hata fingerprint. Basi Mr. Antonio na Tamir walijikuta wanalaumiana wao kwa wao. Ila Tamir aliahidi kufanya jambo, maana alichokuwa anaamini ni kwamba pesa haishindwi. Basi masaa yalisogea, hatimaye ulifika usiku, na ndio muda ambao Mr. Justin alikuwa anatamba. Yaani yeye usiku ndo kulikuwa kunakuwa mchana.
Usiku huo kitu alichokifanya Justin ilikuwa ni kwenda kwa kamishna wa polisi anayesimamia polisi wote. Ikiwa ni mida ya saa 3, afande huyo alipokea ugeni ambao hata yeye mwenyewe alishangaa. Kamishna akasema ya kwamba haya maajabu aisee. Wewe si ndio mhalifu unayetafutwa kila siku? Unajiamini nini kuja kwangu? Au umekuja kunipa hongo? Akaambia kwamba mheshimiwa, na wewe unaamini kama mimi ni mhalifu? Akasema kwamba sasa kwa nini siamini wakati ndio ripoti niliyoletewa bwana? Basi ilibidi Mr. Justin aanze kuelezea ukweli wote mpaka kufikia hatua ya yeye kuitwa jambazi. Yule kamishna akasema ya kwamba una uhakika na ushahidi kwamba wewe bado ni mmiliki wa Justin Motors Company? Aliuliza hivyo maana aliamini kama kweli Justin ni mmiliki basi anaweza kujishikiza kwa bwana huyo na mambo yake yakaenda. Na kamishna alikuwa hana mazoea sana na Mr. Tamir, na ile kesi ya Justin kusingiziwa Mr. Tamir alikuwa kawapatia kitu kidogo baadhi ya wakuu wa vituo vya polisi, ila yeye kamishna aliletewa tu ripoti. Basi bwana Justin alitoa hati miliki tena original, alitoa na mihuri miwili, yani muhuri wa kampuni na muhuri wa mkurugenzi. Mpaka hapo kamishna aliamini. Na ili kumchanganya zaidi, Justin alizama kwenye simu yake na kumuingizia yule commission cash kama milioni 20 hivi. Hakika yule mheshimiwa siku hiyo alilala usingizi mzuri mno. Yaani alikuwa anacheka peke yake usingizini. Basi bwana, kulipokucha, amri ilikuwa ni moja tu. Wakuu wote wa vituo vya polisi waligeuziwa kibao. Wao ndo walitiwa ndani kwa kesi ya rushwa na kumsingizia mtu. Baada ya hapo, wakuu wapya wa vituo waliteuliwa ambao walikuwa ni watu wanaomsikiliza kamishna anachokisema. Kesi ya Mr. Justin ilikufa kifo cha kawaida na ilitangazwa kwamba bwana huyo hana kesi bali alisingiziwa. Justin alijikuta yupo huru kwenda kokote anakotaka na muda wowote anaotaka. Ila bado kitu ambacho watu walikuwa hawakijui ni kwamba kampuni zile bado ni mali ya Mr. Justin. Basi Justin ilibidi aende kuonana na gavana wa benki kuu, na alisimuliwa kila kitu ambavyo Mr. Tamir na Antonio walikuwa wanataka kukifanya. Kwa kuwa Tamir alikuwa na ushahidi wa kuthibitisha kila kitu kwamba yeye ndo mwenye kampuni, ilikuwa sio kazi kubadilisha usalama wa akaunti ya kampuni. Kwanza Justin alifuta uwezo wa mhasibu na uwezo wa meneja wa kampuni kuingia kwenye akaunti. Yaani aliwatoa kwenye mfumo kiasi kwamba benki ilikuwa haiwatambui tena kama ni moja watia saini au wanaoweza kuruhusu pesa itoke. Alafu kingine, Mr. Justin alibadilisha mpaka password za akaunti na aliongeza usalama zaidi kwenye akaunti ile. Baada ya Mr. Justin kuhakikisha usalama wa akaunti ya kampuni, aliondoka kwa amani. Lakini wakati anatoka tu, huku nyuma gavana wa benki alipokea ujumbe kupitia email kwamba uteuzi wake umetenguliwa na mtu mwingine kateuliwa nafasi yake. Gavana alijua tu ile ni kazi ya Mr. Tamir. Na kweli ndio hivyo, hakuwa na budi, kibarua kiliota nyasi bwana. Tamir alikuwa anaona sasa ni kama anaenda kufanikiwa jambo lake. Justin alijikuta anapohisi kafanikiwa mambo ndo yalizidi kuwa shagalabagala. Yaani alijikuta akaunti yake binafsi na akaunti ya kampuni vyote vimefungiwa pasipo kujua sababu. Ilibidi Justin aende mpaka benki kuu kuhoji, lakini huko alikutana gavana mpya na majibu aliyopewa hata alikuwa eleweki, maana aliambiwa akaunti zake zinachunguzwa. Justin kipindi hicho alikuwa anaishi hotelini. Kwanza alijikuta hata nguvu kaishiwa, maana akaunti ilikuwa imefungwa alafu pesa alikuwa hana. Ushauri wa Kaivo alimwambia Justin ya kwamba brother, au tumvizie tu huyo muhindi, tumwashe hata risasi ya kichwa afe tu, mbona anatuletea kiwingu sana? Justin akasema, Kevo, suluhisho sio kumuua. Hapa inabidi tumtengenezee naye zengwe na skendo ili aache kupambana sisi, apambane na hali yake. Kevo akasema, du, kwa hiyo tunaanzia wapi? Justin akasema, hapa inabidi tutafute udhaifu wa yule bwana. Lazima tu kuna starehe atakuwa anaipenda. Kama sio pombe basi ni wanawake. Sasa humo humo ndo tutapita naye. Basi hayo yalikuwa ni mawazo ya Justin. Wakati Tamir anahangaika na kampuni ya Mr. Justin kutaka kuifilisi, Justin yeye alikuwa anamuinda Tamir kwa njia nyingine tofauti.
Siku hiyo ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku hivi. Justin alikuwa kitaa na kijana Kevo. Basi katika kupita pita walijikuta wamepita sehemu ambayo madada poa wanajitega na kujiuza. Justin katika kuangaza huku na kule alimuona mtoto mdogo kweli ambaye alikuwa ni kati ya miaka 13 mpaka 15, naye akiwa ni miongoni mwa wanaofanya hizo issue. Pale pale Justin alijikuta amepata wazo, akasema kwamba Kevo, nimepata wazo. Unamwona yule pale binti mweupe mdogo mdogo yule, hebu kamuite. Ni kweli Kevo alienda kumuita yule binti ambaye kiumri alionekana mdogo kweli. Yaani kama sio miaka 16 hivi, anacheza kwenye miaka 16 hivi, 16 izidi 17. Basi yule binti alijiongelesha akasema ya kwamba lisali moja shilingi 20,000, ukitaka kukesha na mimi 100,000 tu. Alijiongelesha baada ya kufika pale alipo Justin. Basi Justin na yule binti pamoja na Kevo waliongozana mpaka kwenye hoteli ambayo Kevo na Justin walikuwa wanaishi. Yule binti aliuliza kwamba jamani, mbona mnaingia wote wawili, mnataka kunichangia ama? Akaambiwa kwamba sikiliza binti, nataka uache kujiuza, kuna kazi nataka nikupatia, kama ukifanya vizuri mimi nitakulipa milioni 5. Justin aliongea, basi alimfanya binti wa watu apagawe baada ya kusikia milioni 5. Maana alikuwa hajawahi hata kuishika hiyo pesa. Akasema kaka, unayoyasema ni ya kweli ama? Akaambiwa ndio. Kwani huamini? Alafu mbona wewe ulitakiwa uwe shuleni? Kwa nini unajiuza? Binti akajibu, hiyo ni historia ndefu sana, achana nayo. Kikubwa niambie ni kazi gani hiyo? Akaambiwa wewe subiri utajua kesho. Kwa leo chukua hii hapa 200,000, kesho jioni njoo hapa hapa tukwambie ni kazi gani. Basi yule binti aliyejitambulisha kwa jina la Diana, hakika siku hiyo alirudi anacheka peke yake. Yaani bila kuifanyia kazi yoyote alipewa 200,000 huku akiwa kapewa ahadi nono. Diana alikuwa anaishi na machangudo wenzake, japo huaga wanasimuliana siri, lakini lile dili wala Diana hakuwasimulia wenzake. Maana alijua wanaweza kumzunguka afu akalipata wao. Maana wao walikuwa wajanja na wazoefu kuliko yeye. Basi kulikucha, upande wa Justin, kutokana na kwamba akaunti zake zilikuwa zimefungwa, ilibidi bwana huyo aende kwa yule gavana aliyefukuzwa kazi ili akakope pesa kwa ajili ya kupambana na Tamir. Na kweli yule gavana alimkopesha jamaa pesa, maana hata hivyo walikuwa wameanza kuzoeana. Sasa huku kwenye kampuni wafanyakazi walikuwa hawaelewi chochote. Walichokuwa wanaamini ni kwamba kampuni ni mali ya Mr. Tamir na kila kitu kinaenda sawa. Japo kuna vitu baadhi vilikuwa havieleweki. Kwa mfano Mr. Antonio ambaye ni meneja alikuwa siku zingine anakuja na wateja wanachukua gari au bidhaa yoyote, badala ya pesa kuingizwa kwenye kampuni anaichukua yeye. Kwa sababu Justin alikuwa akaweka baadhi ya wapelelezi wake ili kupeleleza mwenendo wa kampuni, basi aliletewa taarifa kwamba inaonekana kwenye kampuni mhasibu na meneja wanaingilia shughuli. Yaani wao ndio walikuwa wanaenda na wateja wanawauzia, tofauti na mfumo uliopo. Mfumo ambao ulikuwa upo ni kwamba kampuni ya Mr. Justin ilikuwa na matawi pale mjini kama 6 hivi. Kila tawi ilikuwa na mhasibu. Alafu kulikuwa na makao makuu ambako kulikuwa na mhasibu mkuu na meneja mkuu ambaye ndo Mr. Antonio. Pesa za mauzo kutoka kwenye matawi yote zilikuwa zinawekwa kwenye akaunti na wahasibu wa matawi. Baada ya hapo taarifa zinatumwa makao makuu kwa mhasibu mkuu ambaye anaidhinisha kama kweli pesa zimewekwa na kama zimewekwa ni shingapi kwa siku. Kwa hiyo kutokana na mfumo uliopo ilikuwa ni ngumu mhasibu mkuu kuiba pesa, maana yeye alikuwa anaziona tu kwenye mfumo. Baada ya kuona hivyo, kitu alichokuwa anakifanya sasa yeye kushirikiana na Mr. Antonio walikuwa wanatafuta wateja, wanaenda kuuza bidhaa wenyewe wakati kuna kitengo cha mauzo. Sasa Mr. Damian yeye kwenye kitengo chake cha masoko kazi zilikuwa zimeanza kukwama. Maana kila akituma maombi kwa meneja ili pesa ziidhinishwe kwa ajili ya shughuli, maombi yalikuwa hayajibiwi na pesa zitoki. Na hiyo ilikuwa ni kwa sababu meneja na mhasibu hawawezi tena kuingia kwenye akaunti ya kampuni. Tamiri na Antonio walikuwa wanapambana kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, na ndio maana walikuwa hawataki mtu yote ajue kama huku juu mambo yameharibika. Basi upande wa huku wa Justin, majira ya jioni, yule binti anayefahamika kwa jina la Diana, tena aliwahi kufika yani kuliko muda alioambiwa, maana alikuwa na kimuemue kweli kweli. Basi binti huyo alipewa maelezo ya kazi ambayo anatakiwa kuifanya, na aliambiwa kuanzia siku hiyo atakuwa anakaa pale hotelini. Siku kama mbili hivi Mr. Tamir alikuwa anatoka kwenye moja ya hoteli kupata chakula. Ghafla aliparamiana na binti mdogo tu, Tamiri alifoka akasema kwamba mtoto vipi wewe, mbona uangalii mbele? Binti akacheka akasema, mtoto wako umemwacha nyumbani mister. Mimi naweza nikakupa vitu mpaka ukamwaga ubongo na ukachanganyikiwa. Kwa hiyo mimi sio mtoto, tafadhali sana. Basi yule binti aliongea huku akijilamba midomo. Na alikuwa ananukia vizuri kweli kweli. Tamiri akasema, he, unaitwa nani binti? Yule muhindi aliuliza, maana zile pigo zilimchanganya. Binti akasema anaitwa Diana. Basi alijibu kwa madaha. Kiukweli Mr. Tamir alipagawa kwa zile pigo, haswa yale maneno ya Diana kwamba anaweza akapewa vitu mpaka akamwaga ubongo. Si unajua tena vitoto vya 2000 vinavyojulikana kwa shughuli. Ehe. Kumbe udhaifu wa Tamir bwana na starehe yake ilikuwa ni wanawake. Tena alikuwa anapenda watoto wadogo wadogo, yani kuliko hata kula. Yaani Diana pale alikuwa ni kama ndo kafika mahali pake. Tamiri sasa aliona ile pisi haiwezi kumchomoka hivi hivi. Akasema kwamba samahani, naweza kupata namba yako? Diana alikuwa ni mrembo, mweupe, alafu ana kakishundu na kifuani kulikuwa ni saa 6. Basi Diana alimtajia Mr. Tamiri namba ya simu haraka haraka tu. Tamiri alianza kuondoka akiwa anacheka cheka tu. Diana akasema ya kwamba mheshimiwa, samahani, kama una usafiri unaweza kunipatia lift? Diana alichombeza hivyo. Tamiri aliona mbona ni kama mboga najileta yenyewe. Ni kweli wawili wale waliingia kwenye gari huku Tamiri na Diana wakiwa wamekaa nyuma. Na dereva wa Mr. Tamiri ndo alikuwa anaendesha gari. Basi wakiwa nyuma, mara Tamiri alianza kuibia kumgusa binti Diana kwenye upaja wake. Diana naye hakuwa mzembe, alionyesha ushirikiano tena kwa nguvu tu, maana alizamisha mkono wake kwenye suruali ya Tamiri na kuishika kitu yake bwana. Sasa Tamiri akasema kwamba George, hebu paki gari hapo pembeni na utuache kidogo bwana. Tamiri mizuka ilimpanda bwana. Kwa akamshusha dereva wake. Siku hiyo Tamiri alitunukiwa utamu ndani ya gari na binti ambaye alikuwa hamjui hata katokea wapi. Binti akasema ya kwamba nimeshindwa kuonyesha ufundi wangu na kukupa inavyotakiwa kwa sababu sehemu hii hairuhusu. Andaa siku tukutane hotelini, nitakupa mpaka utachanganyikiwa. Jamaa akasema ya kwamba we binti, hivi una lengo gani kwangu? Mbona umekuwa mrahisi hivyo tofauti na muonekano wako eh? Na kiukweli mambo najua. Basi Tamiri ilibidi aulize, maana alianza kupata mashaka. Binti akasema kwamba mwenzako nina ugonjwa na watu wa rangi yako. Mimi nikiona tu mtu mweupe yani kama wewe huaga napagawa sana. Hata hivyo mara ya mwisho mpenzi wangu alikuwa mzungu na tuliachana. Tangu kipindi hicho mimi nipo single. Na usinione mdogo mimi ni mkubwa. Basi ilibidi Diana ajipigie chapuo hapo na kweli Tamiri alikubali. Basi taarifa zilimfikia Justin kwamba Tamiri kanasa anapenda vitoto vidogo. Baada ya siku kama mbili hivi, Diana na Mr. Tamiri walipanga tena kukutana kwenye moja ya hoteli ya kifahari na ya nyota 5. Siku hiyo Diana kwenye mkoba wake alionekana kuwa na vikamera vidogo vidogo kama vitatu hivi. Basi ni kweli walikutana na yule tajiri kwenye hiyo hoteli. Tamiri akasema ya kwamba basi tukaoge basi wote, au unaonaje? Diana naye alisema ya kwamba du, kikweli mimi naibu sana kuoga na mwanaume, wewe tangulia tu. Diana alitoa visingizio na kweli Tamiri alienda kuoga. Diana alitumia muda huo kubandika vile vikamera ukutani, maana vilikuwa vikamera vya kubandika tu. Kilichotokea siku hiyo kilitokea bwana, na Mr. Tamiri alikipata kila alichokihitaji. Justin hakuishia pale, alikuwa anataka kuhakikisha anamtia kwenye kisanga Mr. Tamiri. Justin ilifika hatua alimdanganya mpaka mwanafunzi ili akatembee na Mr. Tamiri, maana aligundua Tamiri anapenda watoto wadogo, na kweli alifanikiwa. Sasa upande wa Tamiri na Mr. Antonio walikuwa wapo kwenye hatua za mwisho mwisho kuhakikisha kwamba pesa zile zinahamishwa. Maana walikuwa wametengeneza mihuri feki, yani muhuri wa kampuni feki na muhuri wa mkurugenzi feki, kwa sababu walikuwa wanakula madili na gavana, waliamini ile mihuri feki itapita tu, na walikuwa wameongea na gavana. Na pia yule gavana alikuwa kawahakikishia kwamba swala la fingerprint na mambo mengine wamwachie yeye. Sasa siku hiyo majira ya saa 2 usiku, Tamiri akiwa akatulia nyumbani kwake anaangalia taarifa za habari, mara ghafla alitumiwa video. Hakika Tamiri alichanganyikiwa. Macho alimtoka, hakuamini ile video aliyotumiwa. Binti yake akasema kwamba baba, vipi? Mbona unatumbua macho, kuna nini? Binti aliuliza baada ya kuona babake ni kama kashtuka kile ambacho alitumiwa. Sasa mama mtu akasema ya kwamba humjui baba yako atakuwa karibu tena, maana achelewi kuharibu. Tamiri akasema hamna bwana, ni vitu vya kawaida tu. Tamiri alijibu. Baada ya hapo alichukua ufunguo wa gari na kuondoka. Siku hiyo hakulala nyumbani kabisa, alilala hotelini akiwa kachanganyikiwa.
Sasa video aliyotumiwa ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa na Diana chumbani, tena wote wakiwa ni wazi wa mnyama kabisa, wanafanya kwao. Na kwa mazingira ni kama Diana alikuwa anagoma goma kwenye ile video. Tamiri akajiuliza kwamba au ulikuwa ni mtego wa yule binti nini? Basi bwana, kulivyokucha tu Tamiri akiwa anatoka pale hotelini alipokuwa kalala kuelekea ofisini. Alipofika kwenye ile kampuni yake, getini alikutana na watu wawili wanamsubiria. Alikuwa ni Justin na kijana Kevo. Sasa Tamir ilibidi ashuke na kuanza kufoka, akasema kwamba umefuata nini kwenye kampuni yangu eh? Tushamalizana kila kitu nikupatia ama? Justin akasema kwamba sikiliza, nadhani video ya usiku umeiona na nazo zingine za kutosha tu, sio zako tu, mpaka za binti yako ninazo. Kabla sijaanza kusambaza moja moja mtandaoni, naomba acha kunifuatilia, yani jifanye ni kama kampuni yangu huijui na hujawahi kuiona, la sivyo nitakufirisi na yani usinichukulie poa ise. Na kitu cha mwisho, ongea na huyo gavana na unaowajua akaunti zangu zifunguliwe. Aliongea kwa vitisho Justin. Mr. Tamir alichukulia poa, aliingia ndani huku akiwa anawaza namna ya kumpoteza Justin. Maana aliona sasa ni kama anamtia kiwingu tu. Siku kama mbili zilipita. Tetesi kwenye vyombo vya udaku zilianza kusambaza kwamba Mr. Tamir anatumia utajiri wake kwa rubuni watoto wadogo na kuwabaka, huku wengine akiwalazimisha. Japo kulikuwa hakuna ushahidi, lakini taarifa hiyo ilishika vichwa vya habari mtandaoni, huku kila raia akitoa maoni yake kuhusiana na tajiri huyo, wengine wakisema ya kwamba akamatwe na kuhojiwa. Taarifa hizo zilifika mpaka kwa mke wa Mr. Tamir. Akasema kwamba mume wangu, labda nikwambie kitu tu, kama hizi tuhuma ni kweli na una mwanamke mwingine, I say andaa taraka yangu tu na kampuni ya Tamiri tunaigawa katikati. Maana mimi na share zangu ndani ya kampuni. Ombea tu isiwe kweli. Basi binti yake naye alimjia juu baba yake akasema kwamba baba, naomba uniambie hizo taarifa sio za kweli baba. Ujue mimi najisikia vibaya sana kusikia wewe ni bakaji. I say, yani mpaka hapo Tamiri alianza kuogopa mwenyewe. Kama tu zile taarifa zimechefua watu vile na familia yake, itakuwaje hizo video zikivuja? Tamiri aliona hata nyumbani hapa kaliki. Aliamua kuondoka walau kwenda kupunguza mawazo. Akiwa kwenye gari, mara alitumiwa video ya Diana akiwa anaelezea, huku sasa anaongea tena akiwa analia. Akisema kwamba mimi naitwa Diana na miaka 15. Tamiri alinitishia kwamba nikikataa kushiriki naye ananiua, na hiyo yote ni kwa sababu nilimuomba msaada tu kutokana na uyatima wangu. Yalikuwa ni maelezo kwenye ile video yakiwa yanatolewa na Diana. Yani Tamir alizidi kuchanganyikiwa. Akiwa hajakaa sawa, mara alitumiwa video nyingine akiwa anaingia na mwanafunzi hotelini. I say, Tamir alijikuta jasho linamtoka huku mawazo moja kwa moja yakienda kwa Justin. Haikuchukua muda alipigiwa simu, namba alikuwa kaisave kabisa, ilikuwa ni namba ya Justin. Justin akasema kwamba Tamir, nadhani umeona sasa eh? Ehe, ikifika kesho huo ushahidi ukiwa umeambatana na video ya tukio la kubaka na uweka mtandaoni. Tuone kama hizo pesa zako zitafanya kazi dhidi ya wananchi wenye hasira kali. Alikuwa ni maneno ya vitisho kutoka kwa Mr. Justin. Hakika Mr. Tamir jasho limtoka. Yaani alikuwa haamini kama ndo kakamatika na Mr. Justin. Tamir bado alionekana kuwa mbishi. Alichokuwa anaamini huenda ni vitisho tu. Kwanza Tamir alitafuta magaidi na aliwapatia kazi kwamba ndani ya masaa 24 wawe wamemuua Justin. Ni kweli siku hiyo pale hotelini alipokuwa anaishi Mr. Justin kivumbi kilitokea. Magaidi walivamia hoteli wakiwa wanamtaka Justin. Bahati nzuri Justin na Kevo walifanikiwa kukimbia. Ilikuwa sio masiara. Kulipokucha bwana, ile video ya Diana akiwa sasa anatoa maelezo kwamba hailazimishwa na Mr. Tamir ilianza kutembea mitandaoni. Yaani hapo zile tetesi za tabia mbaya ya tajiri huyo ndo zilianza kuonekana za kweli, japo kulikuwa hakuna ushahidi. Diana aliitwa mpaka kituo cha polisi kutoa maelezo na aliitwa mpaka kwenye dawati la jinsia na haki ili wapate maelezo waweze kusimama naye na kudai haki yake. Tamiri aliitwa kuhojiwa kituoni na alikana zile taarifa. Simu zilikuwa zikauki kwa Tamiri, kila muda alikuwa anapigiwa na watu wazito ambao ni rafiki zake kuulizwa kama zile taarifa zina ukweli. Sasa maneno ya moja kigogo wa serikali ambaye Mr. Tamiri alikuwa anamtegemea mno, alisema kwamba ese, kama hiyo tabia kweli unayo itakuwa ni too much. Pamoja na kwamba tuna ukaribu, Ila hilo la ubakaji sitalifumbia macho. Basi mpaka hapo Mr. Tamir aliona kisu kipo shingoni. Yaani endapo ile video ya yeye akiwa chumbani na Diana itasambaa, hapo ndo itakuwa basi. Ilibidi Tamir anyanyue mikono juu. Yeye mwenyewe alimtafuta Justin ili wamalizane pasipo kuleteana hasara zozote. Ni kweli walikutana kwenye moja ya hoteli kuyajenga. Tamir aliahidi kutokujihusisha tena kabisa na kitu chochote kinachomhusu Mr. Justin na kampuni yake. Basi baada ya siku mbili akaunti za Mr. Justin zilikaa sawa, na yule gavana mpya alijikuta anakamatwa na polisi kwa kosa la rushwa. Gavana wa mwanzo airudishwa kwenye nafasi yake. Sasa upande wa Antonio, baada ya kuona ni kama mambo yanazidi kuwa magumu na anaweza kutoka patupu, kasi ya kuuza bidhaa za kampuni na pesa kuziweka mfukoni iliongezeka, huku akishirikiana na mhasibu mkuu. Hali ya wafanyakazi ilikuwa sio nzuri, maana ni miezi miwili walikuwa hawajalipwa na walikuwa hawajui shida ni nini. Upande wa Damian alijikuta anakosana na mke wake ambaye ni Nuru, kwa sababu pesa matumizi alikuwa hatoi, na hiyo ilitokana na hali inayotokea kwenye kampuni. Kwanza kitengo chake cha masoko anachosimamia pesa zilikuwa zingi. Alafu pili, mshahara wa miezi miwili alikuwa hajaupata. Simu kutoka kwa mama yake zilikuwa ni nyingi mno. Damian alijikuta apokee simu za mama yake kwa sababu alikuwa anajua wanachotaka kuomba ni pesa. Sasa mawazo ya Damian kwenye kichwa chake ni kwamba alisema kwamba hapa kesho ikifika lazima ni, yani nikishaingia tu kazini, cha kwanza ni kwenda moja kwa moja kwa meneja kuuliza nini shida. Maana sielewi, na siponipatia majibu ya kueleweka, aisee mguu wangu mpaka kwa Mr. Tamiri mwenyewe. Damian aliwaza hivyo. Ni kweli siku iliyofuata Damian alidhamiria kuongea na meneja, lakini siku hiyo ni kama ndo alizidi kuwa na maswali mengi, maana askari walifika pale makao makuu ya kampuni, walimchukua meneja Mr. Antonio na mhasibu mkuu wa kampuni. Askari walikuwa hawajaeleza wanakosa gani, ila walisema tu kosa watalijua huko huko kituoni. Yaani ndani ya hiyo kampuni kila mtu alikuwa anajiuliza maswali ambayo hayana majibu kutokana na kinachoendelea. Mchana huo Mr. Justin akiwa kaambatana na Kevo walifika pale makao makuu ya kampuni, tena wakiwa kwenye hali ya kawaida tu. Justin aliuliza kile kinachoendelea. Aisee, kila mfanyakazi alikuwa anajibu kwa kumtukana tena kwa hasira sana. Basi mmoja ya mfanyakazi alimtolea uvivu Justin kwa maneno makali. Akasema kwamba we mpuzi, kufirisika kwako ndo chanzo cha yote. Kipindi hujafirisika tulikuwa tunalipwa vizuri tu, ila baada ya kufirisika na kuja bosi mwingine mishahara haieleweki. Hebu toka bwana, usitutie hasira kabisa. Justin aliondoka pale akiwa anacheka tu, maana alikuwa anajua kinachoendelea. Akasema kwamba Kevo, unasemaje? Inabidi wote wafukuzwe kazi au sio? Basi wakiwa wanarudi hotelini, Justin alimuuliza Kevo ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ndo mtu wake wa karibu. Baada ya siku mbili, meneja mpya kabisa aliletwa na mhasibu mpya aliletwa. Meneja alikuwa ni kijana Steven ambaye kipindi cha nyuma alikuwa anashirikiana na kina Justin na akaamua kujitenga yeye na wenzake. Steve alipewa nafasi ile kwa sababu alikuwa ni msomi mzuri tu, na Justin ilibidi amwamini, yani awaamini wale jamaa zake, japo alikuwa anajua kipindi cha nyuma walimsaliti kwa kupeleka taarifa kwa Mr. Tamir. Baada ya meneja mpya na mhasibu mpya, kikao kiliitishwa cha wafanyakazi wote kwenye kampuni, na bado wafanyakazi walikuwa wanaamini mkurugenzi ni Mr. Tamir. Basi Steve akasema ya kwamba baadhi ya wafanyakazi watafutwa kazi na wataajiriwa wengine wapya, na mishahara yenu ya miezi miwili itaingizwa kuanzia kesho. Yalikuwa ni maneno machache tu ya Steve ambaye ndo meneja mpya. Baada ya hapo alisema kikao kimeisha. Kila mfanyakazi alikuwa anapiga maombi asifukuzwe kazi. Haswa Damian ndo alikuwa anatamani kabisa hata amtafute meneja mpya ampe hongo asifukuzwe kazi, maana alikuwa anajua akitimuliwa pale nini kitafuata. Basi siku hiyo, yani siku iliyofuata, ni kweli kila mfanyakazi aliingiziwa mshahara, lakini mshahara huo uliingia na mawazo, huku kila mtu akiwa anaomba Mungu. Maana baada ya mshahara tu tangazo lilitoka kupitia ukurasa wa kampuni, huku akitangaza ajira mpya. Damian baada ya kuona tangazo la kazi akasema, "Hey jamani, kuna kupona kweli hapa? Mbona ajira nyingi sana zimetangazwa? Alafu kwenye kitengo cha masoko mbona ni kama wametangaza tena nafasi ya afisa masoko wakati mimi nipo?" Basi aliongea hivyo, matumbo ya kwa alianza kumshika kabla hata hajafukuzwa. Kwenye ule mshahara wa miezi miwili ambao Kaupata, Damian alichukua mshahara wa mwezi mmoja kwa ajili ya kwenda kumuhonga meneja ili mradi asiweze kuondolewa hapo kazini. Meneja Steve baada ya Damian kujaribu kupeleka rushwa alisema ya kwamba ndugu yangu, kuwa mtulivu kabisa, hujaambiwa umefukuzwa. Tumesema tangazo litatolewa, kama utabakizwa bahati kwako, kama utafukuzwa hiyo nayo bahati kwako, omba Mungu, maana anayefanya maamuzi ni mkurugenzi na sio mimi. Mi kazi yangu ni kutekeleza tu. Basi ni kweli, baada ya siku mbili watu walijitokeza wa kutosha kwa ajili ya kufanya usaili. Yaani ajira kama watu 100 hivi. Yaani ni kama watu 100 tu ndio ambao walikuwa wanatakiwa, lakini watu zaidi ya 2000 walijitokeza. Nadhani huwezi kushangaa kwa sababu kuna sehemu zingine watu 4 wanatakiwa na foleni ni watu karibia 600. Mpaka sehemu za kusimama zilikuwa hamna. Kiufupi alikuwa ni mafuriko ya watu. Justin alikuwa ni miongoni mwa waliojitokeza kuomba kazi pale kwenye kampuni akiwa na Kevo. Yaani kiufupi alijifanya kama kampuni haimuhusu. Mchujo ulifanyika, wale wa kupata kazi walipata na wale wa kukoswa walikoswa. Basi waliopata walitajiwa siku ya kuja kuanza kazi. Siku iliyofuata tangazo la watu wanaofutwa kazi lilitoka na majina yalitangazwa. Siku zote samaki moja akioza wote wanaoza. I say, kila mtu aliyeliona tangazo alikuwa anatoka kashika kichwa. Karibia wafanyakazi wote walitimuliwa kazi mpaka wafanya usafi na walinzi. Siku kama mbili zilipita baada ya hali hiyo kutokea. Damian alikuwa ni hapati usingizi kwa mawazo, maana alikuwa anaona dalili za kwenda kusotea maisha. Maneno ya Damian kujifariji alisema ya kwamba ila Mungu naamini atatengeneza njia. Kama mwanzo nilifukuzwa nikaitwa, naamini itakuwa hivyo hata sasa hivi. Basi siku hiyo ilipita, na siku iliyofuatia asubuhi asubuhi tu na mapema, wafanyakazi wapya wawili ambao wameajiriwa kwenye kampuni walifika pale nyumbani kwa Damian. Sasa Nuru akasema ya kwamba naambia shida yenu, la sivyo muondoke, maana mume wangu bado kalala. Alikuwa ni maneno ya Nuru akiwaambia wale wageni wawili baada ya kudai wanamtaka Mr. Damian ndio waongee naye. Sasa Nuru akaambiwa kwamba wewe mwanamke, hatujaja hapa kushindana, tumekuja kuleta agizo la kampuni. Baada ya Nuru kusikia agizo la kampuni alishtuka na alikurupuka kwenda kumuita Mr. Damian, maana aliamini huenda karudishwa kazini na ndo kaja kupewa taarifa. Basi Damian baada ya kutoka nje akasema karibuni, karibuni jamani, mimi ndo Mr. Damian, karibuni. Aliongea hivyo baada ya kutoka nje na aliongea kwa kujichekesha tu, maana aliambiwa watu kutoka kwenye kampuni wamefanyaje, wamekuja. Sasa Damian aliambiwa kwamba Mr. Damian, sisi ni waajiliwa wapya wa kampuni ya Justin Matters, na katika nyumba za kampuni tumepangiwa na tumekabidhiwa hii hapa. Kwa hiyo umepewa masaa 24 huo umekabidhi funguo za kampuni na pia huo umekabidhi gari ya kampuni. Ukikaidi basi usije ukailaumu kampuni. Ilikuwa ni maneno machungu mno kwa Damian ambayo alifanya atazamane na mke wake. Sasa Damian alikuwa ni kama kachanganyikiwa, akasema kwamba hey, imekuwaje tena? Mimi nikajua labda naitwa kazi bwana. Hii sio haki kwa kweli. Nakuja huko kuongea na meneja bwana, mimi siwezi kubali. Damian alikuwa ni kama kachanganyikiwa, alijikuta ameanza kuona ni kama sasa ameonewa hivi. Damian hakutaka kulemba muda. Alibeba miguu yake mpaka makao makuu ya kampuni. Yaani alifika pale akiwa na jaziba mpaka kwenye ofisi ya meneja. Yaani Damian hata alichokuwa analalamikia kilikuwa hakieleweki kabisa. Justin na Kevo wao walikuwa wameajiriwa kama wafanya usafi, na lengo la Justin kufanya vile ilikuwa ni haijulikani nini. Damian akiwa anagomba sasa kwenye ofisi ya meneja, ghafla alishangaa askari wanafika na walimbeba mkuku mkuku mpaka kwenye defender. Siku hiyo bwana Damian alikula virungu kuliko kawaida pale kituoni. Yaani kwa mara ya kwanza katika maisha yake alilala kituoni, tena akiwa kapigwa virungu mno kwa kosa la kuvamia kampuni na kuleta vurugu. Damian aliachiwa kama majira ya mchana hivi ya siku iliyofuata, na alipofika kwake alikuta nyumba imebadilishwa vitasa. Hata gari yake ilikuwa hamna. Damian kiukweli hakuelewa mchezo unavyoenda. Ilibidi ampigie simu Nuru. Basi Nuru akajibu ya kwamba unachokiona ndo kimetokea. Nyumba ndo hiyo imechukuliwa na gari imechukuliwa. Mimi nipo huku kwa mama yako hata sielewi. Ilikuwa ni majibu ya Nuru ambayo alimfanya Damian macho amtoke. Rasmi sasa maisha kwenye familia ya kina Damian yalianza kuwa magumu, maana waliyekuwa wanamtegemea ndo kafukuzwa kazi.
Damian zile pesa kidogo alizokuwa nazo alifungua biashara ya kuuza nafaka huku akiwa anakaa kwao. Kikweli Nuru alikuwa hawezi kuvumilia mwanaume ambaye hana pesa. Mawazo ya Nuru kichwani mwake aliwaza ya kwamba yani hapa ni kwenda kumtega huyo meneja mpya mpaka niwe wake, maana nasikia hajaoa. Na kweli siku iliyofuata kama kawaida Nuru alibeba makalio yake mpaka kwenye kampuni ya Mr. Justin. Kuingia tu ndani ya geti, mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni Mr. Justin. Basi bwana huyo alikuwa kavaa nguo za wafanya usafi huku akiwa kashika ufagio. Nuru alipasua vicheko vya kila rangi baada ya kumwona Justin akiwa kwenye hali ile. Yaani alimzodoa mno kwa maneno ya kejeli. Baada ya hapo huyo alizama ndani. Sasa Kevo akasema kwamba brother, yule mjinga kaja kufanya nini hapa? Maana nina hasira naye vibaya mno. Justin akiwa kaganda anamwangalia Nuru anavyozama ndani. Ghafla Kevo alikuja akiwa na jazba. Justin akauliza kwamba Kevo, kwani vipi unamfahamu mbuzi? Kevo akasema kwamba ndio, si ndio yule mjinga nilikwambia alimgonga bibi yangu na gari kwenye kivuko pale na akaunga vipesa na kesi ikafutwa. Kevo alijibu akiwa na hasira sana. Basi Justin alibaki anashangaa tu kwamba kumbe Nuru ndo kamgonga bibi wa Kevo. Huku ndani sasa, baada ya Nuru kuingia kwenye ofisi ya meneja, alikuwa anaweka kila mtego huku maneno yake akiwa sasa kasingizia kwamba amekuja kuomba kazi. Akaambiwa kwamba dada, kazi hakuna, naomba uondoke. Steve alikuwa serious sana na alikuwa hapendi ujinga, maana kazi yenyewe ile alikuwa kaipata kwa dondokela. Alafu eti mjinga mjinga mmoja hivi anataka kumharibia we. Alafu mbaya zaidi sasa bosi alikuwa yupo muda wote pale kwenye kampuni. Kwa hiyo kila kitu alikuwa anaona. Yes, ndo anayejua bosi ni nani wana kwa dadadeki. Basi Nuru alitoka baada ya kuitwa walinzi na kumtoa. Mr. Justin ilibidi ampigie simu Steve kwamba yule binti alifuata nini. Basi Steve alielezea kila kitu. Justin akasema kwamba Steve, sikiliza. Najua anakutaka kwa sababu anapenda wanaume wenye pesa. Wewe mpe hiyo nafasi ya kuwa mpenzi wake. Mengine nitakwambia nini cha kufanya. Basi Justin alipata njia ya kumfanya Nuru ajutie na akutane na tabu za dunia. Nuru akiwa sasa anatoka nje huku plani zake zikiwa zimefeli, mara mlinzi alikuja kumuita kwamba anaitwa na meneja. Mpaka hapo Nuru aliamini kwamba anaenda kufanyaje? Kufanikiwa. Basi siku hiyo Nuru na Steve walibadilishana mawasiliano na ndio ulikuwa mwanzo wa mahusiano. Ila Steve alikuwa hayupo tayari kufanya chochote na Nuru. Sasa upande wa huku kwa Damian kilikuwa kimemramba haswa. Nuru alikuwa kamtamkia waziwazi kwamba yeye sio hadhi yake, atafute mwingine wa hadhi yake. Na Nuru ilibidi sasa aanze kukaa kwa shoga yake, maana pamoja na ujanja wote alikuwa hana sehemu ya kukaa. Na imani ya Nuru alikuwa anaamini kwamba siku sio nyingi ataenda kuishi nyumbani kwa Steve. Basi siku zilisogea na mahusiano ya Steve na Nuru yaliendelea, huku Steve akiwa anatoa pesa za kutosha kwa Nuru. Na yalikuwa ni maagizo ya Justin tu. Kila Nuru anapozungumzia swala la yeye kwenda kukaa kwa Steve au swala la kupelekeana moto, Steve alikuwa anakwepa na visababu vya hapa na pale. Sasa Steve akawa anasema kwamba Nuru, sikia, leo ngoja nikwambie ukweli, kuna mwanamke ananisumbua na kuniganda kweli kweli. Kila njia ya kuachana naye nimeshindwa. Nimejaribu kumwambia nina mwanamke mwingine ambaye ni wewe, lakini anasema yeye atakuwa wa pili. Mimi nimejaribu mpaka kumdanganya kwamba bahati mbaya wewe una ukimwi, kwa hiyo na mimi ninao kupitia wewe, lakini anasema ni uongo. Hapo mpenzi wangu, naomba tu nisaidie kitu kimoja, nimtoe kwenye maisha yangu kabisa. Alikuwa ni maneno ya kutunga kutoka kwa Steve, na yote hayo alikuwa kamezeshwa na Justin. Nuru akasema kwamba nipo tayari kukusaidia mpenzi. Kitu gani hicho? Steve akasema kwamba kipenzi, naomba ujirekodi video ukiwa unajitambulisha kwamba umeathirika na virusi na pia unaenda kuoana na mtu ambaye naye kaathirika, ili mradi tu niende kumuonesha hiyo video na kumkatisha tamaa kabisa juu yangu. Nuru akasema, oh baby, huoni kama hiyo ni hatari lakini Afyo video akiona wengi si wataamini. Steve akasema, mimi naenda kumuonyesha tu huyo king'ang'a, baada ya hapo mimi naifuta, naamini hatanisumbua tena na nitakuwa huru na wewe. Basi kijana Steve alizidi kumvuta kwenye mtego mrembo huyo. Ili kumchanganya zaidi alimpatia 500,000 mrembo huyo. Pasipo kujitafakari yeye mwenyewe akiwa serious alianza kujirekodi video akiwa anajitambulisha kwamba yeye ni mwathirika wa virusi. Basi baada ya Nuru kurekodi video alimtumia Steve.
Baada ya Steve kuimaliza shughuli ile aliyopewa na Mr. Justin, alichukua ile video moja kwa moja alienda kuikabidhi kwa Mr. Justin. Basi zilipita siku kama mbili hivi, Nuru alishangaa mpenzi wake Steve hata simu zake kaacha kupokea. Mwisho alianza kuambiwa kwamba simu inatumika. Nuru aliona wewe usinichezee. Aliamua kwenda moja kwa moja mpaka kwenye kampuni, lakini walinzi walimgomea kuingia ndani na walimtoa kwa makofi mazito. Nuru alikuwa haelewi shida ni nini, lakini kuna machale alianza kumcheza kichwani mwake, lakini alikuwa ni kama kachelewa. Ikiwa ni mida ya jioni, video ya Nuru ilianza kutembea mitandaoni, huku mrembo huyo akijitangaza hadharani kwamba kaathirika. Ase wote waliokuwa wanamjua mrembo huyo walibaki wanashangaa, huku wengine mtandaoni wakimpongeza kwa ujasiri wake wa kujitokeza hadharani. Nuru baada ya video ile kumfikia, alitamani dunia ipasuke azame. Yaani alijikuta anaona ni kama dunia nzima inamzomea. Na hivi ndivyo ambavyo unavyoonaga video za connections zinatoka hivi, ama hizi ndio zinakuwaga ni sababu. Yaani mtu akileta tu ujinga, basi video zinatoka. Sio Nuru tu aliyechanganyikiwa. Damian naye yaani ndo alikuwa kapagawa kabisa baada ya kuona ile video. Maana aliamini kama Nuru akaathirika, basi hata yeye kafanyaje? Kaunasa. Damian aliamua kwenda kupima huku kijasho kikiwa kinamtoka. Yaani alikuwa haelewi dunia imekuwa, yani imekuwa kuaje kwa siku za hivi karibuni. Baada ya kupima ese, bwana Damian alitoka mikono kichwani. Maana alikuta yaliomo yamo, ni kweli alikuwa kaathirika. Akasema kwamba Nuru, hey, nasema haiwezekani. Lazima ulipie kwa ile, lazima ulipie kwa kuniambukiza kimakusudi, sikubali. Damian akiwa na hasira huku akiwa analia peke yake, huku watu wakiwa wanamshangaa, alikuwa anajiapiza maneno ya kila aina dhidi ya Nuru. Anasema Nuru haiwezekani, lazima ulipie kwa hili. Basi Damian akiwa na hasira huku sasa akiwa analia peke yake njiani, huku watu wakiwa wanamshangaa. Nuru naye alikuwa anasonya kivyake akiwa kwenye geto la rafiki yake. Ghafla alisikia mtu anagonga mlango kwa vurugu. Basi shoga yake na Nuru alienda kufungua mlango. Alikuwa ni Damian. Alizama ndani kwa kumpiga kikumbo ile rafiki yake na Nuru. Sasa Nuru akiwa akapigwa na butwa, akauliza kwamba hey Damian, umefuata nini na kipi kimetokea? Damian akasema kwamba wewe unauliza nini tatizo Nuru? Eh? Yaani umeamua kuniambukiza mavirusi yako makusudi kabisa, afu unauliza nini tatizo? Leo nakuua wewe mbwa. Nuru akasema Damian, sio hivyo, ile video ni ya kutengeneza tu, sio mimi, haki ya Mungu kabisa, mimi sijaathirika. Basi Nuru alijitetea baada ya kuona Damian hasira zinafurika, na Nuru sasa alikuwa hajawahi kupima maisha yake yote. Alichokuwa anaamini ni mzima wa afya pamoja na wanaume wa kila aina aliolala nao, lakini alikuwa anaamini kwamba ni mzima. Unajua na kwenda kupima na penyewe umeme inahitaji nguvu. Kuna watu ni waoga sana kwenda kupima umeme. Basi Damian akasema kwamba yani unanifanya mimi ni mjinga, sio? Kwa taarifa yako nimetoka kupima nimekutwa ninayo. Huh? Na kabla ya kuwa na wewe nilikuwa mimi mzima tu. Nilichangia mpaka damu. Iweje useme ni uongo? I say, Damian aliongea maneno ambayo alifanya Nuru achanganyikiwe na kupandwa na pressure. Alikuwa ni malaya ila magonjwa alikuwa anayaogopa. Maana ukiwa malaya unaweza kupendwa na baadhi ya watu wanaopenda malaya, ila ukiwa mgonjwa unaweza ukajikuta umebaki na watu wawili pembeni yako ama wasiwepo kabisa. Kwanza baada ya maelezo yale ya Damian, Nuru alizimia pale pale. Muda huo shoga yake Nuru alipiga simu kwa kiongozi wa mtaa kwamba kavamiwa. Damian alikuwa kama karukwa na akili. Alijaribu kumpepea Nuru lakini binti alikuwa kazimia tu. Damian akaanza kusema jamani, nimeua, nimeua. Akiwa sasa akachanganyikiwa, anataka kutaka kutoka, mara migambo wakiwa na kiongozi wa mtaa walifika na kumdaka. Ilikuwa ni ngumu kwa Damian kuelewesha kwamba Nuru kazimia mwenyewe. Damian alikamatwa na kupelekwa kituoni huku Nuru akikimbizwa hospitali. Taarifa zilimfikia mama Damian na mzee Jailo kuhusu kukamatwa kwa Damian. Kikweli familia nzima ilikuwa imechanganyikiwa. Yaani walijikuta wanaenda kukopa pesa za moto ili mradi tu kumsaidia Damian aachiwe. Na kweli baada ya wiki moja Damian aliachiwa, maana hata hivyo Nuru baada ya kuzinduka hakuonyesha ushirikiano kwenye ile kesi. Damian baada ya kuachiwa huru, kikweli alikuwa kapagawa, maana baada ya kwenda kwenye store yake ya biashara ya nafaka alikuta pamevunjwa na kila kitu kilikuwa kimeibiwa. Hali ya familia mzee Jailo ilikuwa sio nzuri kabisa, maana sasa walikuwa hawana pesa na hawana chanzo chochote cha kuingizia pesa. Mzee Jailo alijaribu kurudi kwenye kazi yake ya ufundi seremala. Hata hivyo madili alikuwa haletewi kabisa, maana alikuwa ameshasahaulika kwenye ramani za ufundi. Upande wa huku kwa Mr. Justin Alizidi kujifanya mfanya usafi pale kwenye kampuni yake, na lengo lilikuwa ni kuwasoma wafanyakazi wote tabia zao. Baada ya miezi kama mitatu kupita hivyo, wafanyakazi wote walitangaziwa kwamba mkurugenzi wa kampuni ana kikao na wafanyakazi, asiwepo wa kukosa. Sasa wale wafanyakazi ambao wanajikutaga wana nyodo sana, hata kusalimia watu wa usafi wanaona ni kama sijui nini. One day kitawaramba tu. Sasa siku hiyo bwana, kila mfanyakazi alikuwa akapendeza ili bosi asije akamuona hafai kwenye kampuni yake. Kila mtu alibaki anashangaa na kuacha mdomo wazi baada ya Mr. Justin kujitokeza akiwa akatandika suti ya maana, huku akijitambulisha kwamba yeye kama ndo mkurugenzi wa ile kampuni. Sasa baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa wanamnyanyasa na kumtukana kisa ni mfanyakazi wa chini, mfanya usafi tu, mioyo yao yani kama ilibaki na dunda, wakiamini kwamba kazi ndo hawana tena. Lakini Justin hakumfukuza mtu yoyote kazi, ila alitoa tu onyo kwa wafanyakazi wote. Taarifa za Mr. Justin kurudi kwenye kampuni kama mmiliki zilianza kusambaa mitandaoni. Taarifa ilisema ya kwamba imegundulika mmiliki wa Justin Motors Company ambaye ni Mr. Justin amerudi kwenye kampuni hiyo kama mmiliki, na uvumi wa kwamba kafirisika ulikuwa ni uongo na wa kutengeneza. Basi bwana, baadhi ya waandishi wachokonozi waliamua kwenda mpaka kwa Mr. Tamiri kumuuliza maswali kuhusu ile kampuni. Lakini tajiri huyo alijibu kwamba kampuni hiyo sio yake na wala hajawahi kuimiliki, bali ulikuwa ni uzushi. Aise, ilikuwa ni aibu kwa wale wote waliomkataa Justin wakati wa shida. Yaani machawa wa tajiri ule mitandaoni walikuwa hawaelewi waposti nini, maana walikuwa wamemsusa na wengine kumpondea. Taarifa zile zilifikia familia mzee Jailo, tena kipindi ambacho wanahitaji msaada. Yaani ule msaada kweli kweli. Maana madeni alikuwa yanawaandama mpaka nyumba yao ilikuwa ni ipo hatarini kupigwa mnada. Damian alikuwa akigeuka na kuanza kazi ya udalali wa nyumba na viwanja pale mjini. Sasa Jailo akamwambia kwamba Mr. Jailo, mbona hii aibu jamani? Ina maana mwanao Justin yana alikuwa hajafilisika, eh? Ilikuwa ni uongo. Hasa mbona alikuwa anaishi mitaani na anahangaika? Jailo akasema kwamba mimi mwenyewe si ndio nashangaa au kuna siri zipo ambazo hatuzijui? Akamwambia kwamba bila shaka itakuwa hivyo. Ila baba Yasinta jamani, Justin ni mtu ambaye haweki mambo moyoni. We mfate, najua hawezi kukufukuza, we ni baba yake. Jailo akasema mama Yasinta, hivi mimi nitaanzia wapi kwa yote ambayo tumemfanyia? Hasa wewe, unadhani wewe ukikutana naye wewe ndio utaanzia wapi? Mama Yasinta akasema, ah, bwana wewe, utaanzia hapo hapo tu. Justin lazima atusaidie bwana, kwa sababu hana ndugu zaidi yetu. Na hakikisha unamuombea Damian arudi kazini. Pia mwambie Yasinta kasimamishwa chuo kisa ada. Mama Damian alikuwa anachukulia kawaida tu. Yaani alivyokuwa anatoa maagizo utafikiri Justin ni matako yake. Kweli Mr. Jailo asivyo na aibu wala uoga, akiamini Justin ni mwanae na hawezi kumwacha ateseke, alipanga kesho yake aende kwa Mr. Justin kuomba msaada. Usiku huo story kwenye familia ya mzee Jailo ilikuwa ni moja tu, wakiwa wanafarijiana kwamba Justin hawezi kuwaacha. Basi Damian naye akasema kwamba mzee, kesho ukienda sisitiza basi na swala la mimi kurudi kazini. Yasinta naye akasema baba, mwambie hata mimi chuo sitaki, asinilipie ada, kama vipi anipe tu hiyo pesa ya mtaji mimi nifungue saluni kubwa hapa mjini, au kama hawezi aniajiri kwenye kampuni. Alikuwa na maneno ya Yasinta. Yaani walivyokuwa sasa wanatoa hoja utadhani huyo Justin mwenyewe kakubali kuwasaidia. Kulipokucha asubuhi asubuhi tu, kabla hata Mr. Justin hajaenda hata kazini, ghafla alisikia kengele getini. Maana kipindi hicho Justin alikuwa karudi kwenye nyumba yake ya kifahari. Basi bwana, Kevo akaambiwa kwamba Kevo, hebu kaangalie ni nani, na kabla hujamruhusu kuingia hakikisha unanipigia simu kwamba ni nani. Basi baada ya hayo maelezo, Kevo alienda kufungua mlango. Kevo alikutana na sura ya mzee Jailo pale getini. Ukweli Kevo alikuwa hamjui baba yake na Justin. Kevo akauliza kwamba mzee, una shida gani? Mzee akajibu kwamba kijana, mbona huna adabu bwana? Wewe unashindwa hata kusalimia bwana. Kevo akasema okay mzee, shikamoo. Mzee akasema marahaba, hey, vipi mwanangu Justin nimemkuta? Kevo akasema mzee, kwani wewe nani? Na una shida gani na Justin? Jailo akasema bwana, hebu acha maswali ya kipuzi bwana. Kama yupo niambie yupo bwana. Mimi baba mzazi wa Justin bwana. Una haki ya kuniuliza nikiwa mimi nimesimama hapa getini, tena kwenye nyumba ya mwanangu bwana. Basi mzee Jailo ilibidi awake na kuwa mkali. Kevo alivuta simu na kumpigia Justin kule ndani. Akasema kwamba bro, eti anadai ni baba yako mzazi, vipi nimruhusu?
Kevo baada ya kumpigia simu aliuliza hivyo, lakini Justin alikataa mzee huyo kuruhusiwa kuingia ndani. Kevo akasema kwamba samahani mzee wangu, bosi wangu amesema ana mgeni, hawezi kuonana na wewe kwa sasa. Kevo aliongea maneno machache tu, baada ya hapo alifunga geti. Hakutaka kusikiliza mashairi mengine ya mzee yule. Mzee Jailo alijilalamisha pale getini, lakini haikusaidia chochote. Mzee Jailo airudi nyumbani akiwa anaongea peke yake njiani. Yaani ukikutana na watu njiani wanaongea, wewe pishana nao tu afu useme asante Mungu. Kufika nyumbani alikuta pamecharuka kuliko kawaida. Nyumba yake moja ilikuwa inapigwa mnada, tena ile mpya, maana mzee huyo alikuwa na nyumba mbili tofauti maeneo ya pale pale, japo zilikuwa zimekaribiana. Sasa kabla hata mzee Jailo hajakaa vizuri bwana, mke akauliza ya kwamba vipi? Baba Yasinta kasemaje? Mzee akajibu kwamba da, unafikiri hata nimepata muda wa kuongea naye basi. Kuna mlinzi nimemkuta kavimba kama kwake bwana, kanigomea kuingia. Mama Damian akasema sasa na wewe unakubalije mlinzi kukuzuia kuingia kwenye nyumba ya mwanao eh? Baba Yasinta, ndio maana nasemaga wewe ni mzembe eh? Yasinta, hebu nenda kwa kaka yako kamwambia aje nyumbani tuna majanga. Basi Mama Damian alikuwa anaagiza tu kama Justin ni mdoli wake vile. Basi binti Yasinta naye kama alivyoambiwa alibeba miguu yake mpaka barabarani. Alipanda bajaji mpaka mtaa anaoishi Justin. Yasinta wakati anafika, gari ya Mr. Justin ndio ilikuwa inatoka getini. Basi Yasinta akiwa sasa anajichekesha chekesha tu alipunga mkono kusimamisha. I say, kwani gari hata ilisimama? Yaani ilitoka spidi ya ndege. Yasinta aliishia kusoma tu plate number. Akasema, "He? Au kaka hajanitambua?" Yasinta alijiuliza maswali ambayo hata hivyo majibu hakuyapata. Basi airudisha majibu kwa mama yake kwamba Justin kaenda kazini na kachelewa kidogo. Basi mzee Jailo aliwaomba wadai wake wampe siku mbili tu, kama hatolipa basi wauze nyumba yake. Mzee Jailo alikuwa na uhakika kabisa kwamba Justin akipata zile taarifa lazima atafanyaje? Atatoa msaada. Sasa upande wa huku kwa Nuru, ilikuwa ni heka heka. Upande kwa Nuru bwana ilikuwa ni heka heka. Hakuna mwanaume wa maana ambaye alikuwa anamfuata Nuru, maana kila mtu alikuwa na taarifa za Nuru kuathirika. Nuru alikuwa anajaribu kujitongozesha kwa wanaume wenye pesa kama ilivyokuwa anafanya mwanzo, lakini awamu hii walikuwa wanamkwepa kama ukoma, maana kila mtu alikuwa anaamini Nuru ni mwathirika. Nuru taarifa za Mr. Justin kuwa na utajiri zilikuwa zinamuuma mno. Yaani alikuwa anajutia kabisa ule ujauzito wa Justin alioutoa. Bado akana jilaumu, mbona mwanaume haitabiriki jamani, eh? Ile unaikatia tamaa leo, kesho inaonekana mifalume. Da. Ila bado na nafasi ya kurudi kwenye maisha ya Justin. Maana alikuwa ananipenda mno. Ikiwezekana hapa nitaenda hata kwa mganga ili mradi tu nimpate Justin. Hayo ndo alikuwa ni mawazo ya Nuru. Basi majira ya jioni Mr. Justin akiwa anarudi nyumbani kwake huku akiwa kaambatana na Kevo, alishangaa kumkuta mzee Jailo anamsubiri getini kwake. Justin ajikuta anapata hasira akasema, huyu mzee ananitafuta nini kwani? Ah. Sasa Justin ilibidi ashuke ndani ya gari huku akiwa na hasira sana. Akasema kwamba mzee, kulikoni mbona hapa kwangu jioni? Mzee akasema kwamba mwanangu, kwanza samahani kwa yote. Pili, kule nyumbani kuna shida, ile nyumba juu inaenda kuuzwa kisa madeni. Pia ndugu yako Damian anahitaji kazi, maana saa hizi hana kazi, anadhurura tu. Msaada wako ni muhimu sana kwa sasa. Justin akasema, mzee, hivi unajielewa unachoongea? Eh? Hayo ndo aliyokutuma mkeo, sio? Sikiliza, ukija kukanyaga tena hapa kwangu, nitakufyatulia risasi ya kichwa. Mr. Justin alijibu kwa hasira. Baada ya hapo aliingia ndani ya gari na kuzama ndani ya geti. Mzee Jailo alibaki katumbua tu macho yake pale nje. Hiyo haikuishia hapo. Mzee Jailo na familia yake walijaribu kujipendekeza kwa Mr. Justin na kuomba msaada, lakini Justin alikuwa kawafungia vioo na alikuwa hataki mazoea kabisa. Sio familia yake tu ambayo alikuwa kaifungia vioo, pia mpaka marafiki zake ambao walikuwa wameanza kujipendekeza alikuwa hataki mazoea nao kabisa. Baadhi ya machawa walianza kujipendekeza kwa tajiri huyo, lakini aliwatoa nje mchana kweupe. Mr. Justin kiufupi alikuwa hacheki na kima. Upande wa huku kwa mzee Jailo, hatimaye nyumba yake kubwa ilipigwa mnada. Alibakiwa na nyumba ndogo ya zamani ambayo pia palikuwa na nyumba kama mbili hivi, ila zote zilikuwa za zamani. Basi siku hiyo bwana, familia ikiwa imekaa mida ya usiku tu, kila mtu mkono shavuni akisikitika tu kutokana na nyumba kuuzwa na Justin kuwafungia hivyo. Mama Damian Kuna wazo alilifikiria. Damian akasema ya kwamba kwa sababu Justin kajiona yeye ndio yeye, mimi nahisi tufanye jambo. Damian airukia akasema, mama, jambo gani hilo? Mama Damian akasema kwamba kwa sababu Mr. Justin hana mtoto wala mke na hana ndugu wengine zaidi ya sisi, naona tumuue tu kwa njia yote ile. Na hapo mrithi wa pekee aliyopo atakuwa ni baba yake. Kwa njia hiyo ile kampuni itakuwa mikononi mwetu. Mama Damian alitoa wazo ambalo kila mtu alibaki anamwangalia mwenzake. Kwanza mzee Jailo mwenyewe alikumbuka udhalilishaji aliopata kutoka kwa kijana wake Justin. Pia alivyojibiwa pindi alipoomba msaada, aliona wazo la mke wake ni kama lina mashiko fulani hivi. Damian akasema ya kwamba mama, mbona kama wazo lako lipo sahihi vile, ujue ile kampuni inaweza kuwa yetu mikononi mwetu kabisa. Damian naye alidakia na kujibu huku akiwa anauona umeneja ndani ya kampuni ile. Mzee Jailo aliunga mkono bwana. Akasema ya kwamba mama Asinta, wazo lako ni zuri. Mimi naona kwa sasa sina faida yoyote na mwanangu bwana. Kwa hiyo ni bora tu bwana tufanye hivyo. Vipi lakini kuna njia yoyote ya kufanya hivyo kazi iwe rahisi ama? Mama Damian akasema kuhusu hilo hata msijali. Kuna huyo mtaalamu namjua yupo kijiji cha jirani tu na hapa mjini. Yaani huyo ni kiboko yao. Yaani ni sekunde tu ukitaka mtu yoyote afe anakufa. Mama Yasinta alionekana ni mtu anayewajua waganga haswa. Damian sasa akiwa na mizuka akasema kwamba mama, mimi nadhani hakuna kitu cha kuchelewesha. Kesho mapema tu ikiwezekana tuondoke na kwenda huko. Mama Damian akasema kwamba Damian, kesho ni Ijumaa na siku hiyo yule mzee hafanyi kazi, hapo ni mpaka kesho kutwa. Basi wote walikubaliana kwamba Jumamosi ni kwenda huko kwa mtaalamu, yani sio kulaza damu. Sasa upande wa pili kwa Nuru naye alikuwa anapambana kumrudisha Justin kwenye himaya yake kwa njia yote ile. Baada ya Nuru kuona njia za kawaida zimeshindikana, sasa aliona kilichobakia ni kwenda kwa mtaalamu ili kumpiga juju Mr. Justin ampende kwa lazima. Yani Justin mpaka sasa watu wawili wanamwendea kwa mganga, mmoja mapenzi, mwingine wivu wa maendeleo. Basi bwana Justin atapumulia mashine. Siku hiyo ilipita, ilikuwa ni siku kama Ijumaa hivi bwana. Siku hiyo baada ya Justin kujitafakari, aliona hata kama baba yake alimfanyia unyama, anapaswa kumsamehe. Yaani anapaswa kusamehewa. Basi siku hiyo Justin alinunua baadhi ya vitu na kumpelekea babake. Mzee Jailo hakuamini kama Justin kaamua kusahau yote. Basi mzee Jailo alishukuru, maana alipewa na pesa za matumizi. Mama Damian baada ya kuona ni kama Justin kajirudi, aliamua kuingizia na swala lake akasema, eti baba, unaonaje ukamrudisha na ndugu yako Damian kazini? Justin akiwa serious akasema kwamba we mama tulia, mimi nafanya kwa ajili ya babangu. Wewe na mwanao siwatambui. Ninayemtambua ni baba yangu na kila ninachofanya ni kwa ajili yake. Huyo Damian wala sio ndugu yangu na anihusu. Justin akiwa serious alijibu hivyo, na baada ya hapo alimwaga babake na kuondoka. Sasa baada ya Justin kuondoka, Mama Yasinta alijiongelesha kwa hasira, akasema ya kwamba pumbavu, subiri dawa yako inachemka sasa. Sasa mzee Jailo akasema ya kwamba ise, Mama Yasinta, mimi naona bora ule mpango tu tusitishe kwa muda. Tumshawishi tu kwa njia nyingine Justin, maana ni kama kaanza kujirudi hivi. Basi mzee Jailo alitoa wazo lake, lakini nguvu ya mke wake na watoto wake ilimmeza. Yaani alijikuta ni kama anakubaliana nao kila kitu kwamba ni lazima Justin kifanyeje, kimlambe. Basi siku iliyofuata mtu tatu, yani mzee Jailo, Damian na mama Damian waliongozana mpaka kwenye moja ya kijiji ambacho kilikuwa ni pembezoni tu kidogo tu ya mji. Sasa huko walimfuata mtaalamu mmoja hivi ambaye alikuwa anaaminika mno kwa mambo yake. Sasa bwana, wakati wanafika kwa mtaalamu huyo walipishana na binti Nuru akiwa katoka kwa mtaalamu yule yule. Kwanza kila mtu alibaki anamshangaa mwenzake. Yaani walipishana ni kama hawajuani vile. Sasa mama mtu akauliza kwamba he, Damian, huyo kikaragosi kaja kufanya nini tena huku? Damian akajibu ya kwamba mama, mimi nitajuaje sasa, labda ana shida zake, si unajua tena naye ana mabalaa kibao. Basi walipotezea. Kweli bwana. Hivyo hivyo kwa Nuru naye alikuwa anajiuliza maswali Kama wanaojiuliza wao. Alikuwa anajiuliza watu wale wamefuata nini pale kwa mtaalamu, ila hakupata majibu. Alisha tu kuendelea na safari akiamini wana shida zao. Basi walipewa dawa kutokana na shida yao waliojieleza, na baada ya hapo walirudi nyumbani. Mr. Justin siku hiyo ya weekend alishinda nyumbani na Kevo, wala hata kutoka kabisa. Mida ya jioni akiwa pale nyumbani alihisi kitu cha utofauti kabisa. Ile hirizi yake nayo ambayo anaiamini ilikuwa inabana mno. Yaani mpaka ilikuwa inamuumiza msuri wa mkono, maana alikuwa anaivaa kwenye msuri. Kilichomshtua Justin siku hiyo ni kwamba hirizi ilikuwa haichezi kama siku zingine, bali ilikuwa inabana mno. Justin ilibaki siri yake kwa sababu hata hivyo Kevo alikuwa hajui kama jamaa anatumia nini hirizi. Basi Justin alimwambia Kevo waondoke na hawalali nyumbani siku hiyo. Alichokuwa anaamini Justin ni kwamba huenda kuna hatari pale nyumbani. Kitu cha ajabu, hata alipoenda hotelini ile hali iliendelea. Alafu mbaya zaidi, Mr. Justin alikuwa hana namba mtaalamu kwamba atampigia muulize. Basi siku hiyo ilipita. Siku ya Jumapili Mr. Justin na Kevo walitoka hotelini walipokuwa wamelala na kuelekea nyumbani. Lakini walishangaa kumkuta Nuru anawasubiri getini. Sasa Nuru kimoyomoyo akasema ya kwamba hapa lazima nifanikishe iwe isiwe, maana kama ni dawa nishaoga. Ni kweli Mr. Justin akiwa kakunja sura huku ana hasira, alishuka kwenye gari. Ghafla alimwona Nuru anakuja tena, yani alikuwa anakuja mwilini kumkumbatia. Sasa kitendo kile kilifanya ile hirizi ya Justin ibane mpaka Justin alihisi mkono kama unataka kukatika hivi. Yaani ulikufa mpaka ganzi. Ni kama vile ambavyo mtu anayetakiwaga kutolewa damu ni kama anavyofungwa pale ile rubber band kwenye mkono wake ili mshipa upatikane. Ehe, sasa ndivyo hivyo. Sasa nilikuwa ni kama ni machale tu kwa Justin. Kabla Nuru hajamkumbatia Mr. Justin alikwepa na kumsukuma kisha alisogea pembeni. Justin akasema, Nuru, tulia hapo hapo, la sivyo na kufyatua bongo na risasi sasa hivi. Mr. Justin ilibidi awe mkali, lakini ni kama Nuru adhima yake ilikuwa ni kumkumbatia Justin. Mr. Justin baada ya kuona hivyo ilibidi sasa aingie kwenye gari haraka sana, na alizama ndani ya geti na kufunga geti kabisa. Kevo akasema kwamba brother, kwani kuna nini eh? Huyo mjinga anataka nini tena? Kevo aliuliza, lakini Justin alikuwa hana majibu sahihi. Muda huo huo simu ya Justin iliita na alipoangalia ilikuwa ni namba baba yake mzee Jailo. Akasema kwamba Kevo, nakuja ese. Naona mzee kanipigia simu, anasema kuna shida, sijui ni shida gani, hebu ngoja niende. Justin aliongea hapo ni baada ya kuongea na baba yake, so akamwaga Kevo. Basi bwana, ni kweli alielekea kwa baba yake, lakini kabla hajafika bado ile hirizi iliendelea kubana mpaka anafika kwa baba yake, ni kama ndo ilikuwa inazidi zaidi. Yaani Mr. Justin alikuwa anatamani kuitoa, maana ilikuwa ni kama inamuumiza mkono. Justin alifika pale kwa baba yake, hata vitu alivyokuwa anaambiwa havikueleweka, alisha tu kupewa tu juice. Kwanza baada ya ile juice tu kunywa, aise hirizi yake ilibana mpaka ni ilikatika yenyewe. Justin alihisi yani sio kitu cha kawaida. Kwanza ilibidi aondoke haraka pale nyumbani ili hirizi ile isije kuonekana, maana ilikuwa inakatikia mkononi. Wakati Justin anatoka mlangoni, alihisi vitu kama unga unga hivi vimetandazwa mlangoni, lakini alipita huku akiwa hajaelewa maana yake. Ase, baada ya kufika kwenye gari, hali ya Mr. Justin ilianza kuwa tete. Kwanza alikuwa anahisi ni kama kichwa chake kinawaka moto. Picha za watu waliofariki zilianza kumjia. Pia hata mama yake alikuwa anamuona. Mpaka hapo Justin aligundua sio kitu cha kawaida. Yaani kitendo cha hirizi kukatika ndio kilimshtua na kugundua kwamba kuna mchezo. Basi haraka Justin alinyanyua simu na kumpigia Kevo aje. Ndani ya dakika 10 tu Kevo alikuwa amefika pale alipokuwa amepaki gari Mr. Justin. Sasa Mr. Justin akiwa kwenye hali mbaya, alimpatia Kevo maelekezo ya wapi waelekee ambako anaweza kupata msaada. Japo maelezo ya Mr. Justin yalikuwa ni hayasikiki vizuri kutokana na hali yake, lakini Kevo alielewa vyema. Basi wawili wale safari ilianza. Ilikuwa ni safari ndefu kidogo ambayo ilichukua masaa kadhaa. Japokuwa Kevo alikuwa sio mtaalamu kiivo kuendesha gari, ila siku hiyo aliendesha mpaka yeye mwenyewe alijishangaa. Basi ilikuwa ni kijiji tu, ni kama kijiji fulani kijijini tu ambako Mr. Justin amewahi kuishi enzi za utoto wake, ndio huko walikuwa wameelekea kwa moja mtaalamu. Kevo aliuliza jina la mtaalamu huyo maana alikuwa katajiwa na Justin. Muda huo Justin alikuwa amekata moto. Yaani ilikuwa haieleweki amekufa ama yupo hai. Kevo alifanikiwa kufika pale kwa mtaalamu na kweli alipokelewa kwa heshima, maana alikuwa amekuja na gari. Sasa maneno yule mtaalamu alisikia akasema kwamba huu kijana huyu mtu yupo katikati ya kifo na uhai. Hapa kuna kazi za kufanya maana uchawi aliopigwa sio wa kawaida. Basi bwana, tiba za kijadi zilianza.
Ilikuwa ni kasheshe kumrudisha Justin kwenye hali yake ya kawaida. Ilimchukua wiki 3 mtaalamu yule kumzindua Justin kutoka kwenye mlango wa kifo. Ilimchukua kwa huo muda wiki 3, na mtaalamu huyu aliweza kwa sababu alikuwa ni mtaalamu aliyebobea. La sivyo kwa kimbora ambacho Justin alikuwa amepigwa, we angekuwa ni mtaalamu wa kawaida basi angeenda na maji. Sasa yule mtaalamu alitoa maelezo akasema kwamba una bahati sana ndugu yangu, ungechelewesha kidogo tu ulikuwa unaaga dunia. Yaani ulipigwa uchawi mkubwa mno. Basi bwana yule mtaalamu alitoa maelezo hayo baada ya kuwa sasa Justin asharudiwa na ufahamu na hali yake inaendelea vizuri. Justin akasema, mzee, unajua ile rizi ulionipatia mara ya kwanza ilikuwa inabana mno na nilikuwa nisielewi shida nini, kumbe ndio hii. Mzee akajibu ya kwamba sasa hapo ulizembea mwenyewe na ungekufa. Kipindi kile kile ilizi inabana ungekuja nikupe dawa, na hapo ulipo nikiangalia kuna watu aina mbili wanakuinda. Kwanza kuna mwanamke naona anataka kukupatia limbwata, tena limbwata kali mno, na ukinasa kwenye mtego wake sidhani kama utachomoka. Hadi wa pili ni huyo anayetaka kukuua. Basi mtaalamu alitoa maelezo. Upande wa pili huku kwenye familia ya mzee Jailo walikuwa haelewi, yani mtu wao kafa ama, maana ni wiki karibia 3 kulikuwa hakuna taarifa yoyote. Yani hata walipofanya upelelezi wao na yani nyumbani kwake na kwenye kampuni, waliambiwa bwana huyo kapotea ghafla. Sasa upande wa Nuru nako ilikuwa ni tabu tupu. Maana alikuwa ni kamsaka Justin mpaka nikachoka. Na lengo la Nuru alikuwa anataka amkumbatie tu, yani ni kumbato tu. Kukumbatiwa tu umeenda na maji. Yaani ndio ilikuwa ni sharti amkumbatie tu. Kuna watu mnapenda makumbato eh. Yaani akishafanikiwa kumkumbatia tu basi Justin hatochomoka mikononi mwake mpaka kufa kwake. Kwa hiyo ilikuwa ni kizungumkuti kuanzia kwenye familia mzee Jailo mpaka kwenye kampuni ya Justin. Maana sasa ni mwezi ulikuwa unaenda kukatika. Justin na mtu wake wa karibu Kevo hawaonekani kabisa tena pasipo kuwepo taarifa yoyote ile. Jailo ilibidi sasa aende kwa mtaalam tena kuthibitisha kama mtu wao kafa au la. Mtaalamu yule alipoangalia kwenye rada zake hakuona nyota ya Justin ikiwa hai. Mpaka hapo aliwathibitishia kwamba mtu huyo kafariki. Basi baada ya mwezi kukatika, hatimaye Kevo alionekana pale mjini bwana. Ila Justin wala hakuonekana. Baada ya Kevo kufika mjini, mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa ni Steve, meneja wa kampuni. Baada ya hapo aliongea walioyaongea na kupanga alichokipanga. Baada ya hapo Kevo moja kwa moja alienda mpaka nyumbani kwa mzee Jailo na taarifa alizowafikishia zilifanya familia hiyo waweke sherehe. Tetesi za kifo cha Justin kufariki na mwili wake kutokuonekana zilianza kusambaa mitaani. Zilikuwa ni taarifa chungu mno kwa binti Nuru, maana sasa alijiona akapoteza nafasi ambayo alikuwa anaona kabisa inakaribia kuwa ya kwake. Familia mzee Jailo iliweka msiba wa kinafiki tu, na baadhi ya majirani na watu maarufu walikuja kutoa pole na rambirambi kwenye familia hiyo nini. Wiki moja tu ilitosha familia hiyo kuanza kuonyesha makucha yake. Ikiwa ni siku ya tatu asubuhi na mapema bwana, Mr. Damian alifika ndani ya kampuni kwa mbwembwe akiwa anatukana watu ovyo wanaomwangalia moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya meneja, huku akiwa anavimba na kutanua makwapa kama vile ana majipu. Akasema, oya we fala, unapewa masaa kadhaa tu unikabidhi ofisi, mimi ndo meneja mpya na naitisha kikao haraka sana. Yaani tena wewe ndio inabidi uitishe kikao haraka sana. Nataka kila mtu ajue kwamba kuna uongozi mpya. Basi Damian akiwa anatamba huku na kule aliongea hivyo. Sasa Steve akasema kwamba aliyekupa hicho cheo cha umeneja ni nani? Steve aliongea anajiamini kabisa. Damian akasema kwamba wewe fala unasemaje? Hivi unataka ukoezee jela sio? Mkurugenzi mpya ndo katoa hii amri. Au unafikiri Justin yupo hai? Saizi kampuni ipo chini ya baba yake ambaye ni baba yangu. Kwa hiyo hii ni amri, sio ombi. Na usipochunga hata marupurupu hautapewa. Damian alikuwa serious. Huku akiwa na vimba haswa. Sasa Steve naye alisimama akasema kwamba okay, mimi nitaacha kazi kwa barua rasmi na sio maneno ya mdomoni. Tena barua iwe na mihuri miwili, muhuri wa kampuni na muhuri wa mkurugenzi ukiwa na saini yake. Hapo ndo nitaacha ofisi, la sivyo unaenda kwenye debe wewe mwenyewe. Steve naye alisimama na kumkazia Damian uso. Steve alikuwa anajiamini kwa sababu si ukweli wote alikuwa anaujua. Sasa Damian akasema kwamba oh, tutaona. Wewe unajifanya mafia eh? He, jera nadhani nakuhusu. Basi Damian aliondoka pale kwa hasira baada ya kushindwa hoja. Maana ilikuwa ni kweli huwezi kumfukuza kazi mtu tena meneja kwa mdomo bila barua, we haipo. Damian zile taarifa alizifikisha kwa mama yake. Basi mzee Jailo akiwa sasa kaambatana sasa na mkewe, ilibidi sasa waende ofisini wakiwa ni na mafuriko kama ya hasira hivi.
Wakiwa njiani, mama Yasinta alikuwa anatoa mipango yake, akasema kwamba kwanza hata ule mpuzi sijui wanamuita nani huyu nimesahau jina lake nani Kevo, inabidi apewe notice ahame pale nyumbani tukaishi, eh? Haiwezekani tuishi uswahilini wakati kuna nyumba nzuri na ya kifahari. Basi yani alikuwa anatoa mipango kama yeye ndio aliyeanzisha ile kampuni. Yaani mzee Jailo alikuwa ni mtu wa kukubali kila mpango wa mke wake. Ni kweli walifika pale kwenye kampuni, walimkuta Steve akiwa katulia ofisini, hana hata wasiwasi. Sasa baada ya kufika tu, mama Damian alianza mikwara bwana, akasema we mbuzi, nasikia unakataa kuachia kiti. Sasa si ulikuwa unamtaka mkurugenzi? Sasa huyu hapa. Bisha tena, bisha. Steve akajibu kwamba okay, naomba uthibitisho kama kweli ni mkurugenzi na nipewe barua ya kuachishwa kazi ikiwa na mihuri na saini ya mkurugenzi. Damian naye akasema kwamba hivi wewe mbuzi wewe, hivi unajiamini nini wewe panzi wewe? Uthibitisho upi ambao unahitaji? Wakati unamwona kabisa baba mzazi wa marehemu Mr. Damian yuko hapa. Hebu acha ubishi bwana. Au mpaka uitiwe askari. Steve akasema kwamba ese, kama hamna ushahidi wowote kuthibitisha, naombeni muondoke kabla sijaitia polisi. Mama Damian akasema okay. Waite basi hao polisi. Waite, tuone kati yetu na wewe nani atakamatwa. Sijawahi kuona king'ang'anizi kama wewe. Si uachie tu ofisi. Steve alivuta simu pale pale na kupiga polisi. Kwanza mama Damian na mwanae walianza kutazamana huku akimtazama mzee Jailo. Sasa Damian akasema ya kwamba mama, mzee, hebu tuondoke kwanza bwana, tutalifanyia kazi ili baadaye. Maana hakuna kitu Damian alikuwa anaogopa kama polisi. Yaani kila alipokumbuka vile virungu vya siku ile, Sasa Madamian akasema kwamba Damian, hivi ni uoga wa nini wakati sisi ndio wenye haki? Mama Damian alijibu hivyo kwa kujiamini, huku akiwa anaamini huenda Steve anawatishia tu. Hata hivyo simu polisi hajapiga. Dakika 5 ni nyingi bwana. Ghafla polisi walifika pale na kuwabeba watatu wale juu juu mpaka kwenye karandinga ya askari, huku sasa virungu vikiwa vinawashukia. Mzee Jailo alijaribu kutoa maelezo lakini wala hakupewa wasaa wa kusikilizwa, zaidi tu ya kula virungu. Watatu wale walifikishwa kituoni na kuanza kuulizwa kwamba kwa nini wanaleta vurugu kwenye kampuni. Mzee Jailo akasema kwamba kampuni ni mali ya marehemu mtoto wangu. Na mimi ndo mrithi wa pekee jamani. Kwa hiyo sio kwamba tumefahamia bwana. Askari akauliza kwamba oh, mna ushahidi gani kama Mr. Justin mmiliki wa kampuni kafariki eh? Je, mlizika mwili wake? Au mlimuona hata anavyofariki? Au nyewe ndo mlihusika na kifo chake? Basi Damian akaropoka akasema Kevo, ni Kevo mtu wa karibu wa Mr. Justin ndo aliyetuletea hizi taarifa na alituthibitishia. Baada ya kuongea hivyo, ilibidi Kevo akaletwe aje athibitishe kifo cha Mr. Justin. Kevo akasema kwamba mimi sijawahi kusema hayo maneno, ha? Mr. Justin wala hajafa bali yupo safarini kikazi tu. We. Unaambiwa siku ya kufa nyani miti yote uteleza. Kevo aliwaruka. Yaani walijikuta wamebaki wametumbua macho huku akiwa wanatazamana. Sasa askari akauliza kwamba kwa maana hiyo tukisema mlitaka kupora kampuni kwa nguvu na kuleta vurugu ndani ya kampuni tutakuwa tupo sahihi, sio? Lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa limeambatana na virungu kutoka kwa askari. Hakika siku hiyo walijuta kwenda pale kwenye kampuni. Sasa Damian aliuliza swali ambalo sio mama yake wala mzee Jailo ambaye alikuwa anajua jibu lake. Aliuliza kwamba mbona sielewi jamani, na maana yule mganga alitudanganya kwamba Justin hajafa au kuna mchezo? Basi alivyoropoka hivyo watu, yaani watatu wale walikaa pale kituoni siku 3 ndio waliachiwa, huku sasa wakiwa sasa wamechapika haswa, kila kona ya mwili ilikuwa imeiva na kipigo. Mzee Jailo alikuwa anatembea kama ana majipu makalioni. Baada ya kutoka pale, walipofika nyumbani bwana, walibaki wamepigwa na butwaa baada ya kumkuta Justin anawasubiri tena akiwa ni mzima wa afya kabisa. Basi kwa aibu mzee Jailo akasema, mwanangu, kumbe hujafa. Justin akasema, mzee, nadhani umepata walau dozi kidogo, na nitaka walau na nyie mpate maumivu kidogo. Mama Damian akasema, ina maana Justin wewe ndio uliyefanya sisi tukawekwa ndani, sio? Kosa letu lilipi jamani, eh? Baada ya Damian kuuliza hivyo, Justin akasema kwamba mimi siwezi kuwatajia kosa wakati mnalijua. Lazima mzee Jailo nikwambie leo ndo nataka undugu rasmi na wewe. Yani uishe. Usinijue nisikujue. Hata nikifa msibani kwangu usije ukanyaga. Hata ukifa msibani kwako sitagusa. Na kitu cha mwisho, usijidanganye kwamba nikifa kuna hata senti moja ya mali zangu utarithi.
Na we mama, safari hii ukiingia kwenye 18 zangu na hao wanao na kwa pia hautatoka. Bata kenge nyie. Na cha mwisho, endeleeni na huo uchawi wenu. Huenda kuna siku mtaniotea kuniua. Basi Justin aliongea kwa uchungu mno kiasi kwamba yale maneno yalimchoma mzee Jailo mpaka kumoyo. Basi baada ya ujio wa Justin, ile taharuki ya kwamba kupotea au amefariki ilitoweka, na hali hiyo ilimrudishia furaha na matumaini mapya binti Nuru ambaye bado alikuwa na ndoto ya kumpata Justin. Kama kawaida mitego yake iliendelea na ile mbinu yake iliendelea. Siku hiyo bwana, bahati nzuri tu alifanikiwa kumkumbatia Justin tena mbele za watu baada ya kukutana naye kwenye maonesho ya Sabasaba. Justin alijifanya ni kama kweli limbwata ya Nuru imempata, ila ukweli hakuna kitu chochote kilikuwa kimetokea, maana hata Justin mwenyewe huko alikotokea alikuwa kashachanjiwa dawa za kutosha. Basi Nuru baada ya kuona ni kama dawa imefanya kazi na Justin kaanza kumuelewa, oh, binti Yosi alianza kudeka. Akaanza tu, baby, nataka nunulie gari la kifahari na ikiwezekana kesho basi tu tuanze kuishi pamoja. Yalikuwa ni maneno ya Nuru kwenda kwa Justin. Basi bwana huyu alisema sawa, itakuwa hivyo, huku moyoni akiwa anacheka kweli kweli. Siku hiyo mida ya jioni, Justin alimpeleka Nuru kwenye chakula cha jioni kwenye moja ya restaurant maarufu sana ambayo ilikuwa inasifika kwa vyakula vizuri, ila palikuwa na bei mno kiasi kwamba ni matajiri tu ndo walikuwa wanasogea pale. Justin alimwambia Nuru aagize chochote anachokihitaji. Pia naye Justin aliagiza zake juisi. Nuru kwa mbwembwe aliamua kuwapigia na shoga zake wawili ambao walikuwa wanamkatisha tamaa kwamba hawezi kufanyaje kumpata tena Justin, ni bora afanyaje aachane naye tu. Kweli bwana, nao walikuja pale kwa mbwembwe. Nuru alimuita mhudumu na kumwambia kwamba waagize wanachotaka, yani kama analipa yeye vile. Nuru bwana alikuwa anaamini chochote atakachomwambia Justin hatopinga, maana tayari yupo kwenye kiganja chake. Basi bwana, wale wa kuagiza kuku mzima waliagiza, wale wa pizza nao hivyo hivyo, kila mtu aliagiza kadri awezavyo, na walitumia ule msemo wa bahati haiji mara mbili, ukipata fursa itumie, maana waliagiza mpaka vya kubeba kurudi navyo nyumbani. Muda wa kulipia bili ndio ilikuwa kizaazaa. Mr. Justin alitoa 10,000 yake ambayo kanywa juisi. Sasa Justin akasema kwamba dada, hao mimi sipo nao, kila mtu anajilipia kivyake. Yalikuwa ni maneno ya Justin kwenda kwa mhudumu. Baada ya hapo sasa aliondoka. Kwanza warembo wale walianza kutazamana usoni, maana bili wanaodaiwa ilikuwa imefika 350,000 na hakuna ambaye alikuwa na hiyo pesa. Ilikuwa ni balaa. Mabaunsa wa pale waliitwa kuja kulitatua swala lile, maana ndo kazi yao. Ase, warembo wale walichezea makofi haswa na simu zao zilichukuliwa mpaka watakapolipia ile bili. Baada ya kutoka pale, lawama zote zilikuwa kwa Nuru. Yaani kwa hasira ambazo shoga yake alikuwa nazo, hata getoni kwake alimfukuza. Nuru alijikuta hana pa kwenda. Alijaribu kwenda kwa Justin akiamini huenda dawa itafanya kazi, lakini huko ndo alikuwa hatakiwi kabisa. Yaani alijikuta amekuwa ni mtu wa kuzurura tu na kuwa kama changudoa bei rahisi na asiye na makazi maalum. Siku nazo hazigandi bwana. Miezi miwili ilipita. Upande wa huku kwa mzee Jailo hali ya maisha ilikuwa ni mbaya mno. Ilipelekea moja ya binti yao Yasinta kuingia kwenye kazi ya kujiuza. Kijana Damian baada ya mambo kuwa magumu alianza kazi ya wizi. Hata hivyo haikuchukua muda. Yaani maana ni kama ilitumia muda mfupi tu kukamatwa. Alikuwa ni kama anagundu hivi. So alidakwa. Sasa baada ya bwana huyo kukamatwa alisomewa kifungo cha miaka 15 gerezani. Mzee Jailo maisha yalikuwa ni magumu kiasi kwamba alikuwa anatamani mpaka kufa. Alijaribu kuomba msamaha kwa Justin lakini milango ilikuwa imefungwa. Ile nyumba waliokuwa wanaishi ilikuwa imeandikwa kwa jina la Yasinta ambaye ndio binti yao. Basi binti huyo baada ya kuona maisha yasomeki, ile nyumba aliamua kuipiga mnada kimya kimya na alipotelea hata kusiko kujulikana, na pesa zote aliondoka nazo na aliwaacha wazazi wake na mdogo wake wakiwa hawana pa kuishi. Aise, Mama Damian alijuta mno maamuzi ya kumshawishi mumewe ile nyumba aweke kwa majina ya binti yao. Yaani alikuwa anajuta mno. Kwa hasira tu mzee Jailo aliamua kuachana na Mama Damian, maana aligundua mama huyo ndo aliyemfikisha pale. Mzee Jailo maisha mjini yalimshinda, alihamia kijijini kujaribu. Sasa huku upande wa Mama Damian alibaki ni kama muuza mboga tu pale mjini, huku jua na mvua vikiwa vyake, na alikuwa anashirikiana na mtoto wake wa mwisho ambaye naye alikuwa ni hana mwelekeo. Upande wa Nuru alibaki kuwa ni kama kahaba tu wa kwenye madanguro, huku wanaomchukua wakiwa ni wale waliojikatia tamaa ya maisha, maana kila mtu alikuwa anajua kama Nuru kaathirika. Siku zote mkata pema pabaya panamuita, na hayo ndo alikuwa Ama yaliyoikuta familia ya mzee Jailo na Nuru. Upande wa Justin na mshikaji wake Kevo, mambo yalikuwa burudani kabisa. Maana hata hivyo, baada ya mwaka mmoja Kevo alifanikiwa kumwoa yule mtoto wa Mr. Tamir. E bwana, nadhani mpaka hapa kuna vitu takuwa umeondoka navyo vya kutosha sana. Tumefika mwisho. Muda wote ulikuwa nami Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.